Karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, ambapo leo tunakuwa tena ndani ya studio ambapo tunaendelea kukualika. Tunataka kusema samahani kwa wakati ambapo tumeweza kuchelewa kidogo. Tulikuwa tumekuambia kwamba tutakuwa pamoja na wewe kwa kama saa 3, lakini tumekuwa kwenye mkutano wa kilio ama wa matanga, na tayari tuko ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Nataka tu kukuambia karibu tena. Niko hapa, mimi naitwa Solomon Baleke ambaye niko hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Ninaendelea kukushukuru, naendelea kusema asante. Asante kwa wakati mzuri, kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Nipenda tu kuambia kwamba tutakuwa na namba hapo mbele ya screen ambayo unaweza kupiga, na ikiwa utakuwa na mawazo kidogo ambayo unaweza kuchangia pamoja nasi. Na mengine zaidi ni kutaka kuambia kwamba tunakupenda. Leo nimefanyikiwa tena kukuja na mgeni wetu mheshimiwa. Nimekuja na mgeni wetu mheshimiwa ambaye tumekuwa ndani naye hapa ndani ya studio. Usishangae, mbo ni kawaida, na kama vile mnavyojua tunamuita Mama Catherine na tuko naye ndani ya studio. Mbele nitamkaribisha, lakini nataka kuambia kwanza, endelea kushare, endelea kushare video yetu, endelea kushare video yetu, endelea kushare video yetu. Uendelee tu kushare video yetu ndugu mtazamaji, kwa sababu tuko ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukaribisha na kuendelea kusema karibu. Leo tulitaka tuzungumzie kama vile tulivyosema last time. Last time tulisema kwamba tutakwenda kuzungumza kuhusu tulikuwa tunazungumzia kuhusu madhara ya tulikuwa tunazungumzia mafanikio. Kwa nini mtu akifanyikiwa watu wote wanasema kwamba amegusa madawa ama amegusa hivi. Mimi wako ni Solomon Baleke ambaye niko hapa ninakuletea kipindi hiki. Watu wengi wanasema kwamba mtu akishapata mali ama mtu akifanyikiwa, yaani amegusa madawa. Hiyo ndo tulikuwa tunazungumzia last time. Na pia nataka kuambia kwamba leo niko hapa ndani ya studio, nimekubali ama nimekuwa na mgeni wetu ambaye mnamuona, mgeni mheshimiwa. Ni mgeni mheshimiwa, mimi namuita mgeni mheshimiwa kwa sababu huwa hakuji sana kwenye studio zetu, lakini ilibidi leo tuzungumuze ili tuweze kuongea na yeye aweze kutupatia mawazo yake mawili matatu kuhusu kile ambacho anachokifikiria. Na kwa hivyo mtazamaji wetu, nitakwenda kukualika, endelea tu kuwa pamoja nasi kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukualika. Endelea kujiunga, endelea kushare, endelea kushare kabisa, endelea kushare, endelea kushare, endelea kushare. Leo tuko tunazungumzia mada fulani ambayo inaweza kuwa ni mada rahisi ama ni mpya kwako, lakini haitakuwa mpya kabisa kawaida, lakini leo tuko tunaongea juu ya hizo. So kwa hivyo nitataka kukuambia kwamba leo tuko ndani ya studio na tulisema kwamba tunakwenda kuongea kuhusu mada yetu ni madhara ya mafanikio kwa mtu ama kwa jamii. So mbele tuendelee, ningependa tu kuwaambia kwamba unajua, kufuatana na hali ambayo tuko nayo ya kwamba tuko na coronavirus ambayo inaendelea katika mji wa tuseme katika dunia nzima, na kwa sababu inaendelea katika dunia hii lazima tuendelee kujikinga. Ni kila mara ninasema kwamba lazima tu sanitize, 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 sanitize. Lazima tu sanitize mikono, lazima tu sanitize kwa kila kyote ambacho tutafanya, tu sanitize mikono zetu. Ikiwa na wewe uko pale unahitaji sanitizer, basi enda kwa supermarket ama kwa superstore. Pia usisahau kwenda kuvaa mask yako wakati wote ule ambapo utajaribu kutoka nje ama kutembea nje, kubali kuvaa mask yako ili uweze kujikinga. Basi nitakwenda kukuambia kwamba tuko na Mama Catherine ndani ya studio na tuko naye kabisa, ambaye tutaendelea kusikiza mawili matatu kutoka kwake. Mada yetu ya leo ni kwamba Madhara ya mafanikio. Unajua katika maisha watu wengi wanafanyikiwa, watu wanaendelea. Kama unaona sisi tuko na distance sociale kawaida, na tuko kwa distance sociale. Usicheke, tuko distance sociale. Endelea kulike video yetu, endelea kushare video yetu, please. Endelea kutufate. Endelea kutufata, endelea kutufata, endelea kulike video yetu. Na wakati ambapo tuko hapa nilikuambia kwamba mada yetu ya leo ni madhara ya mafanikio kwa jamii na mtu binafsi. So tunapoendelea kuanza nitakwenda kumwalika mgeni wetu ambaye niliwaambia kwamba yeye ni Mama Catherine ambaye tuko naye ndani ya studio zetu za leo, na tutakwenda kumkaribisha kwa sababu katika kila kipindi lazima tumwambie Mungu akuwe mbele kwa kila jambo. So karibu sana Mama Catherine. Karibu sana, jisikie kabisa kuwa huru.
Asante.
Yeah. Jisikie kuwa huru, na tunaendelea kukaribisha huko mbele ya Winnipeg Swahili TV ambapo watu wanaendelea kukufuata, na kama kawaida tulisema kwamba tutakwenda kuzungumza, tutakwenda kuongea leo kuhusu madhara ya mafanikio. Kuna watu ambao wameweza kufanyikiwa katika maisha na kwa sababu ya maisha yao, ya mafanikio yao, wakaitumia vibaya. Hayo mafanikio waliyatumia vibaya, na leo tutakwenda kuzungumza kuhusu hiyo. Watazamaji ambao mnatazama, tuko na Mama Catherine katika Winnipeg Swahili TV ambaye leo ni mke wangu. Kwa wale wenye hamjui, ni mke wangu, ni mama wa watoto wangu, lakini leo tulisema tukuje tukuletee mambo mazuri ambayo unaweza kuyafuata, unaweza kusikia na yakaweza kukusaidia ikiwa Mungu atakufanyikisha kesho ama ukafanyikiwa katika maisha, jinsi gani haupashi kukua ama namna gani haupashi kukua. So kwa hivyo ningependa tu kualika mtazamaji bila kukawia, ningetaka kukuambia kwamba katika community yetu tuko na matanga. Ukiona hapo mbele kuko matangazo ambayo yanapita pale, tuko na kilio. Kwa wale ambao mnajua tuliwahi kupoteza kiongozi wetu wa community, na wakati tulipoteza kiongozi wa community yetu ya hapa Kongomani, na kwa hivyo ningependa tu kukuambia kwamba kuna information ambazo zinaendelea hapo chini, utazisoma. Kuna simu unaweza kuita mtu ili uweze kufanya mchango wako, kwa sababu tunahitaji mchango. Wakongomani please, tunawahitaji, na marafiki wa Wakongomani wote tunawahitaji, mkuje mtuunge pamoja kwa huu mkono ambao tumeweza kupoteza. Bado mkubwa wetu hatujamzika bado, angali hajazikwa, na kwa sababu hajazikwa tunaendelea kuwaambia watu muendelee kujiunga pamoja please, tufanye jambo la maana, tuchangie ile 100 100 ambayo tuliombwa, tuweke pale ile $100, na ukiwa utapata zidi ya $100 basi Mungu atakubariki. So kwa hivyo ningependa kukuambia mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, na kama kawaida sisi wakati ambapo tunaanza show lazima tumshukuru Mungu. Tuna mada yetu yenye tulisema madhara ya mafanikio. Na washukuru wale ambao wanaendelea kutufata kokote ambapo huko Afrika. Tumefanya ili watu wa Afrika mtufate pia. Naona dada Furaha anajiunga na sisi, naona mama la Naomi, naona pia Gloire, naona pia Neema Bendera na wengine Gash Mangistu na wengine na wengine ambao mnaendelea kutufata. Muendelee kujiunga pamoja nasi ili muende kusikia lile ambalo tutalizungumza. Hatutakawia sana, ila tutaendelea tu kukupatia kidogo kile ambacho unaweza kielewa, tujadiliane na Mungu atakubariki. Basi nitakwenda kusema karibu tena mama kwa wakati mzuri. Kuna kitu kenye utatuambia kwanza mbele tuzungumze, mbele tuanze kuongea?
Utufungulie kwanza kwa maombi kabla hatujasoma Biblia. Mwongozo wetu hapa ndio kwenye hii ndio itatuongoza leo.
Yeah, itabidi uzungumze sauti kidogo. Itabidi uweke microphone karibu ili watu waweze kukusikia.
Okay.
Yeah. Asante sana. Anasema kwamba tuweze kuanza kwa maombi, na nitakwenda kufungua basi kwa maombi, kwa sababu kwa kila jambo lazima tumtangulize Mungu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante, asante kwa wakati kama na huu, na zaidi ya yote ninakwenda kukushukuru kwa ulinzi wako, upendo wako, baraka zako na mengi zaidi ambayo anaendelea kufanya kwa ajili yetu. Wakati kama na huu tuko hapa mbele ya taifa lako ambalo linaendelea kutufuata, wale ambao wanatufuata wote tunaendelea kuwakabidhi mkononi mwako ili waweze kutufuata kwa hii dakika ambayo tutakuwa pamoja na wao. E Mungu, yale tutakayozungumza acha yawe mambo ambayo yatakayobadilisha society, yawe mambo ambayo yatakayoenda kubadilisha mtu, na Mungu aendelee kutuzidishia yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Karibu sana. Karibu sana.
Ndio, nashukuru. Nashukuru sana kuwa mbele zenu siku ya leo. Kama vile mmeambiwa, kwa majina yangu ni
Yeah.
Kwa majina yangu ni Catherine. Ukipenda Mama Rosie, ukipenda Mama Dorcas, ukipenda niko na watoto wengi. Ukipenda Mama Kati, kwa wenye wananijua tena vile ni sawa. Sawa, asanteni na jumuika na sisi mwanzo mpaka mwisho. Okay. Sasa tunataka kusoma Biblia yetu.
Ndio.
Leta sasa verse tusome.
So, tunaenda kusoma katika kitabu cha, kama vile ni vile umezimia hapo nyuma. Kuna verse hapo nyuma kwenye unaikala. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11. 11 pale unaweza anzia mwanzo tusome mpaka 11, lakini pale 11 ndo tunaweza kuangalia zaidi. Lakini
11 mpaka
Wafalme wa Kwanza.
Yeah.
11. Yeah.
Mpaka mwisho.
Tungesoma mpaka 11, lakini 11 zaidi ndio tunaweza angalia.
Okay. Okay, tunataka kusoma Wafalme wa Kwanza 11. Inasema, Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Waamoni na Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia maana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300. Nao wakeze wakamgeuza moyo. 4. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake wake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake. 5. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreti, mungu mke wa Wasidoni, na Milkomu, chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake. 7. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wanao Amoni, na kadhalika ndivyo walivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni, waliofukiza uvumba wakawatolea miungu yao dhabihu. Kenda. Basi Bwana akaghadhabika Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli, aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jambo hilo lilo hilo, asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, Wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wako na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Tuendelee.
Umefika ngapi?
13.
No, 11 tu ndo tunaangalia.
Okay.
Yeah, tunaangalia tu 11. Basi mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, muendelee kujiunga, muendelee kushare ili tuweze kusikia yale ambayo leo tumepangiwa. Yeah, tuendelee kusikia yale ambayo tuliandaliwa leo. Basi ningetaka kwanza kucomment mbele tuweze kuzungumuza. Nitaka kucomment juu ya hiyo topic yetu ama juu ya hiyo jambo ambalo nilisema kwamba madhara ya mafanikio. Hiyo ni Winnipeg Swahili TV ambayo unaendelea kufuata kutoka hapa jijini Manitoba ama jijini Winnipeg. Nilikuwa nataka kukuambia kwamba katika mipango ambayo tunakwenda kuzungumzia, tunakwenda kuzungumza kwa ajili ya madhara ya mafanikio. Na tunapozungumzia madhara, yani kunakuwa neno ambayo linakuwa like negative. Neno linakuwa negative ya, na wakati jambo ni negative, yani sio lizuri, lakini inakuwa contrary kidogo, inakuwa tofauti kidogo. Ukipima negative saa kama saa hii ukipima negative kwa corona ndio inakuwa mzuri. Lakini ukipiga positive inakuwa vibaya. Basi endelea kutufata kwa Winnipeg Swahili TV. Ninataka tufanye tukizungumuza. Na nilitaka tu kukuambia hivi ya kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kuzungumzia mada yetu, mada ambayo tulisema kwamba ni mada nzuri, inahusu madhara ya mafanikio. Na wakati ambapo tunazungumza kuhusu madhara ya mafanikio, yaani tunaendelea kukualika wewe ambayo unatufuata tukiwa hapa Winnipeg Swahili TV. So madhara ya mafanikio ni mengi na tutaenda kuyaona kwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alikuwa mfalme mzuri ambaye Mungu alipendezwa naye na akamupenda zaidi. Biblia inasema kwamba alimubariki zaidi, alipata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Na lakini kuna blanda, acha niseme, Wakenya wanasemaga blanda. Kuna blanda ambayo Mfalme Sulemani alifanya. Na wakati alifanya hii blanda ama hii mchezo kidogo, ikabidi Mungu akachukia. Kwa sababu kuna mambo fulani ambayo Mungu alimwambia asifanye. Mungu akamwambia usiweze kuabudu miungu tofauti kinyume na Mungu mimi, na akamwambia tena usiweze kuoa ama kufanya, usiweze kufanya kitu kyote kibaya kinaweza kukutoa katika mapenzi ya Mungu. Na ukiangalia historia ya wale ambao wamesoma Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ukisoma vizuri utakuta kwamba Mfalme Sulemani alikuwa watu ambao walibarikiwa sana. Yaani kwa watu ambao walibarikiwa sana, Mfalme Sulemani alikuwa ndani. So kwa hivyo tunataka kuzungumzia mafanikio. Wakati mmoja unafanyikiwa, na wakati ambapo unafanyikiwa una tend kutumia ile mafanikio kwa njia tofauti. Na sisi tukasema leo lazima tuangalie madhara gani ambayo yanaweza kututokea sisi watu ambao kesho unafanyikiwa, na wewe ambaye unafanyikiwa leo, wewe ambaye unaweza fanyikiwa kesho, ni madhara gani ambayo yanaweza kukutokea leo ama kesho, ama nini ambayo inaweza kuwa created, ama jambo gani ambalo linalojengwa ndani ya ile mafanikio yako. Kwa sababu kuna watu ambao wanafanyikiwa Na wanafika mahali ambapo wanajisahau kwamba wameshafanyikiwa na wakasahau wale ambao waliwafanya wafanyikiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati neno linasema utakapobarikiwa, utakapozidi vitu zako zitakapozidishiwa, mifugo na vingine vyote. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 ukisoma hapo utakuta kwamba kuna watu ambapo wanapobarikiwa wana mizao yao inaongezeka na vingine vyote vinavyoongezeka, wanasahau Mungu wao aliyewatoa kwenye nchi ya Misri. Na leo tuko tunazungumzia sasa ni madhara gani ambayo wewe ambaye umebarikiwa, wewe ambaye umefanyikiwa, wewe ambaye umepata baraka kutoka kwa Mungu, wewe ambaye tayari ulishapata mabaraka, ni madhara gani leo ambayo yanaweza kukufanya uweze kushindwa kubarikiwa. Basi nitakwenda kukualika ili uweze kusikia hili kidogo tukienda kuzungumuza. Kumbuka Mfalme Sulemani aliweza kukua ni mfalme mzuri ambaye alibarikiwa na Mungu, alipata mali kutoka kwa Mungu, lakini ukiangalia historia yake kumwisho alikuja kuharibisha. Si ndio?
Ndio.
Ya, alikuja kuharibisha. Na ile ndio tunataka kuzungumzia kwamba wakati moja switch off. Yeah. Hiyo. Yeah. So wakati ambapo Mfalme Solomoni alikuja alibarikiwa, lakini ikafika wakati ambapo baraka zake akazitumia vibaya. Sasa nataka kuuliza leo, wewe Mungu amekubariki, wewe Mungu amekufanyikisha, wewe Mungu ameshakupatia kila kitu. Sasa kwa nini leo unakuwa na maswali mingi, wala unakuwa na kiburi, unakuwa na nini? Basi hiyo ndio tutakwenda kuzungumzia madhara yake ya kufanyikiwa. Mbele tuendelee, nimesema kwamba kuko na simu pale mbele, ikiwa unaweza jisikia kuchangia na sisi, utuambie kidogo madhara gani ambayo unayajua yapi wakati mtu anafanyikiwa, madhara gani yanaweza kutokea katika huyo mtu. Utajisikia huru ikiwa unaweza jisikia kupiga simu, unaweza piga simu, tutakusikiza. Tunapoendelea kuongea tu, tulikwambia hatutakawia, ndio sababu tumekuambia ukijisikia kwamba unaweza kupiga simu wakati tuko tunazungumza, hatuna wasiwasi, tutakuchukua ili uweze kutuambia nini ambacho kinayotokea kwa mtu wakati mtu amebarikiwa zaidi na kuna vitu fulani vinamtokea ndani. Na tunataka tusikie kidogo kwa yale ambayo Madam anayo, Mama Catherine ile anayo, na ile nitakuwa nayo kidogo, na wewe ile utakuwa nayo unaweza ichangia ili iweze kusaidia wale watazamaji ambao wanatufuata saa hii. Basi karibu, karibu sana Mama Catherine, ili uweze kutuambia kile ambacho umetuandalia. Tulisema mgeni wetu wa leo ni Mama Catherine ambaye tuko naye, na kama kawaida, kama taji-introduce ni mzuri, awaambie ye ni nani na ye ni nani kwetu. Bo, karibu tena. Nakupatia, nisha kuintroduce but nakupatia nafasi.
Okay, acha nirudie basi introduction yangu. Kwa majina ni Catherine. Kwa majina ni Catherine, mimi ni mama watoto wanne. Na mtangazaji wangu hapa ndio mzee wangu, baba watoto. Maisheri.
Mbona hujiamini? Mbona uko unaongea kama hujiamini?
Okay. Sasa si hii somo ya siku ya leo nataka ni base sana kwa Biblia. Ndaibase kwa Biblia na ndaibase tena kwa maisha kawaida yenye tunapitia kama tu kawaida, social life. Sasa Biblia yangu inaniambia kwamba Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni. Hiyo ni 11 mstari wa kwanza. Alipenda wanawake wengi wageni. Na hapo kabla hatujaanza hiyo 11, ukisoma hii historia ya Mfalme Sulemani hapo nyuma inasema ya kwamba Mfalme Sulemani alikuwa amebarikiwa kweli. Alikuwa amebarikiwa kabisa na Mungu, alikuwa na mali, alikuwa na mali kabisa. Alikuwa na watumishi wengi, alikuwa na mali mingi. Unaona Mungu alikuwa ashambariki kabisa.
Sasa na kuko sasa baada ya kupewa ile mali, kuko hapo chini ukisoma kuko masharti zenye Mungu alikuwa shamkataza.
Mm.
Kuko masharti yenye Mungu alimpatianga. Akamwambia ya kwamba kuko neighboring
Majirani.
majirani wake wenye hawangechangamana nao juu ya vile walikuwa naabudu miungu. Sasa Mungu akamwambia Suleimani ya kwamba usikubali wale majirani zako wakuje na msitoke muende kwa majirani zenu. Kwa sababu gani? Mungu alijua kama hata juu hata kwa Biblia inasema Mungu alimwambia kama watawageuza mioyo yenu, na Mungu hakukuwa anapenda hiyo. Sasa Mfalme Suleimani baada ya kupata mali, akapata mali kweli, juu mwanadamu ni mwanadamu, akaanza kufanya venye Mungu alimkatalia.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza yenye alifanya, Biblia inatuambia kwamba alioa wanawake wengi. Kwanza alikuwa na wanawake wale legit women, wanawake wake wale wa bibi zake kabisa walikuwa 700. Alafu alikuwa na concubines ama wanawake au wa nje nje hawa 300.
Mm.
Hiyo na add up inakuwa 1000. Mwanaume mmoja kwa wanawake 1000.
Mm.
Saa zingine mimi nasomanga hii historia, mimi najiuliza huyu bwana alikuwa ni mwanaume wa aina gani?
Mm.
Alikuwa mwanaume aina gani mwenye anaweza kuweza kutosheleza wale wanawake wote 1000? Okay, kuhusu mali hiyo maybe alikuwa na pesa mingi, alikuwa na mali mingi, alikuwa anawapatia.
Mm.
Sasa lakini sasa utawezaje kuwatosheleza wale wote, kuwapatia upendo kama kawaida mpaka naishiwa?
Mm.
Lakini hiyo si njoo base yetu ya siku ya leo. Ile kitu yenye ilikamata akili yangu katika hii usomi ya leo ni kuona kwamba kweli sisi kama wanadamu, Mungu anapotubariki tunakuwa tunajisahau.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni ukweli, tunakuwa tunajisahau sana sana sana.
Mm.
Mungu anakubariki, anakupatia mali. Mungu anakubariki, anakujibia maombi yako yenyewe ulikuwa unaomba miaka na miaka.
Nakupatia mke mzuri, nakupatia mume mzuri, kile kenye ulikuwa unahitaji.
Anakupatia, maanake anakupatia ile vile vitu yenyewe mwanadamu anaweza kufurahia kila sana wakati.
Mm.
Lakini sasa shida tunakuwa tunamvunja Mungu wetu moyo. Mungu anakupatia kitu, anakubariki.
Mm.
Unakutana mtu tu akili inageuka, na hata mwenyewe Mungu mwenyewe alimsaidia kupata hizo vitu.
Mm.
Hayuko tena, maanake haexist tena kwa maisha yake, anakuwa huko nyuma, huko nyuma. Unaona? Najua Mungu kabisa hapendezwi nayo. Mungu hapendezwi. Kama social life yetu ya kawaida hapa, ya maisha tu ya duniani.
Mm.
Unakuta na mtu alikuwa anakaa tu vizuri, alikuwa mshirika kanisani wala mtumishi kanisani vizuri, lakini to the moment tu atapata kitu yenyewe alikuwa anataka.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mafanikio yanapoingia, eh?
Mtu akipata ile kitu yenyewe alikuwa anataka, anageuka, anakuwa sio tena yule mtu wa kawaida mwenyewe tulikuwa tunamjua, anakuwa tofauti kabisa.
Mm.
Na hiyo inakuwa chukizo mbele ya Mungu, inakuwa chukizo kabisa mbele ya Mungu.
Mm.
Jo, unaona saa zingine hata Mungu anaacha wengine, unabakia tu maskini, anajua tu huyu nikimupa huyu nikimupa siko naye tena.
Mm.
Unaona? Ndio maana tuko tunajikaza ndugu yangu, tukue ukiona Mungu anakubariki, tujikaze. Tujikaze.
Mm.
Ile moto yenyewe ulikuwa naye. Kama hauna ile kitu, tafadhali tujikaze. Juu mimi najua ni ngumu, kama kwa mwanadamu ni ngumu. Juu tuseme, acha niwapatie tu mfano yangu. Sitasema mtu mwingine, nasema mfano tu wangu mimi mwenyewe. Tulikuwa tunaishi Kenya na mume wangu. Afrika, Kenya, kwetu. Kenya ni nchi yangu mimi. Lakini mimi niliishi ndani ya refugee camp.
Mm.
Manake kambi ya wakimbizi. Manake niliishi na mume wangu kukambi ya wakimbizi. Japo mimi sikuwa mkimbizi, lakini niliishi naye kukambi ya wakimbizi. Tulikuwa tunaishi vizuri, maisha ilikuwa kwanza vile tulikuwa tunapenda hii kwenda kule kwa milima kuomba prayer mountain. Tulikuwa na watu wengi, tunaenda kwa ma prayer mountain, tulikuwa tunaomba kabisa. Tulikuwa na wakati wa mbele za Mungu.
Mm.
Manake vitu zilikuwa vizuri kabisa. Na sio sisi peke yetu, na wenzetu wenyewe tulikuja nao huku pia. Unaona? Lakini sasa ukiona sasa ile moto yenyewe watu wanatoka naye kule Afrika kwa ile mashida ya Afrika, Mungu anakubariki, unadema mwezi nchi za Ulaya, kila kitu inabadilika. Kweli maisha ya hapa ni tofauti, mpaka watu watafute, mulipe mabills nini nini, lakini ile moto inakuwa inapunguka. Ile sijui nitaisema, ile fire yenyewe inakuwa ndani mwako kama uko hauna kitu, sio fire yenyewe itakuwa ndani mwako kama uko na kitu. Haiko inapungukanga, huwa inapunguka sana. Na niliona watu wengi tulikuwa nao kule, ulikuwa unaona mtu kabisa mpaka ukiangalia unasema kabisa huyu kabisa ni mlokole kabisa. Lakini saa hizi ukimwangalia kama iko mainchi za nje, mainchi za Ulaya, unaangalia unasema unajua kuko wanasemanga matendo yako ndio inakuonyeshanga. Ukishaona matendo ya mtu mwenyewe tulikuwa naye kule venye alikuwa na sai, unajua hauwezi kujaji juu wewe sio Mungu, lakini unaangalia unasema ai, sasa siyasema siko hapa kujaji, lakini ile kitu yenyewe niko najaribu ku put across ni kusema tujikaze. Tujikaze. Mungu akishakubariki na ile kitu yenyewe ulikuwa nayo, tafadhali endelesha tu na ile, jikaze uendeleshe na ile moto. Hata kama basi inazimika juu kwa mwanadamu, usiache kabisa iishe. Nishaona watu wengi wenyewe wanakuwa wanahitaji kupata watoto. Mtu anakesha na kuomba, mtu anashinda kwa mavyumba za maombi. Unashinda sijui wapi na wapi na wapi. Ni Mungu tu, Mungu saidia, Mungu nisaidie, Mungu nikumbuke, Mungu ni Mungu akakukumbuka tu hivi. Hiyo siku nasahau. Hiyo siku na inaishia pale. Na maombi inaishia pale. Na kufunga inaishia pale. Unaona, haiko vizuri. Tukue tunajikaza kabisa. Mungu akitubariki tubakie katika mstari. Hata kama ni ngumu, lakini tujikaze, tukue tunabakia kwa ile mstari. At least hata Mungu anaona kweli mtu wangu. Kama hivi for example huyu mfalme wetu, Mfalme Sulemani.
Sulemani.
Sasa angalia sasa. Na kumwisho kweli Mungu alimwambia usifanye hivi, usioe wageni, usiende kwa ma village zenye hawa mnaabudu miungu tofauti, juu watakubadilisha roho. Na ni kweli. Kisoma hiyo historia Long walimbadilisha roho. Kitu kingine yenye inakuwa inatusumbua tukishapata namba hiyo ilikuwa namba ya kwanza. Manake mafanikio yako inatupeleka mbali kidogo na Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kabla sijamwachia mtangazaji aendeleshe kutoka pale. Ya pili ni kusema ya kwamba
Endelea tu. Wewe ndio mgeni wetu. Wewe ndio mgeni wetu wa leo.
Ya pili ni kusema ya kwamba ya pili ni kusema ya kwamba tukishapata mafanikio kuna kuwaka kitu kama kakiburi kanakujaka tu from nowhere. Kakiburi. Unaona? Kakiburi kanakuja from nowhere. Example, mulikuwa watu wengi. Okay? Mulikuwa watu wengi. Kisha mmoja wenu pale anapata tuseme kazi, Mungu anamuinua anapata kazi. Ama anapata, manake anapata ile kitu yenyewe anaweza jiweka yuko kando na manake anapata kitu yenyewe inamfanya anakuwa exception kwa wale wenzake. Kabisa mwanadamu hatukuangi the same. Unakutanga sasa yule mtu jua alipata kitu anaanza kuwa sawa, anataka kudharau wenzake. Anaanza kuona hawafai, ama anaanza kuona yeye ni yuko better sana ndio maana alipata. Na japo Mungu akitaka kupatia hachaguangi. Mimi naonanga matajiri wengi, mtu hajasoma, hata school hajawahi kanyaga mguu wake kwa school, lakini tajiri. Kumbe Mungu hachaguai mwenye anapatia. Unaona?
Mungu akitaka kupa, hachagui hakutumi barua.
Anapananga tu. Yeah. Anapananga tu. Hata mvua ikinyesha Mungu hawezi akwai ananyeshea kwenye kuko watakatifu peke yake. Hapana. Yeye ananyesha tu mvua village mzima, na wachawi wako pale, walevi, takataka yote na walokole, manake yeye hachagui. Unaona? Sasa kama Mungu anakuchagua na kuinua na kupatia kitu, tusikuwe na ile kama dharau. At least kama ulikuwa unakaa na wenzenu vizuri, endelesha tu na ile kukaa na wenzenu vizuri. Mimi sioni kama inaweza kukushushia hadhi. Tuseme unapata, for example, unapata unanunua gari nzuri. Sasa unaona wale watu wenye wanatembelea kwa mabaiskeli, wala wanatembea kwa miguuni, wote ni nonsense. Hapana. Hakuna kitu imebadilika. Juu Mungu mwenyewe anakupatia ile kitu, anaweza ichukua at any time. Anaweza kuchukua at any given time na unabaki kabisa hoe hai, hauna anything tena.
Kabisa.
Ndio maana tusikuwe tunatia hata Mungu hasira. Kweli tukue tunajikaza. Ukipata ukiona unapata kitu mbele ya mwenzako, mu encourage mwenzako. Kama ulikuwa unamtembelea juu ulinunua nyumba, sasa hautatembelea mtu. Unapatana mtu alikuwa rafiki, alikuwa ndugu yako.
Mlikuwa mnaishi kwa manyumba za kawaida, manyumba za government nyinyi wote. Lakini siku yenye atanunua nyumba, hata mguu yako hata kanyaga kwako. Na hata akikuja kwako hata wahi hata kuonja.
Tunaishi.
Na mlikuwa japo mlikuwa mnafika pale, mnapika, mnakula kawaida kama watu. Lakini siku tu anapata nyumba peke yake. Nyumba tu peke yake, mtamsahau completely. Anajifanya sasa kama hamko tena level moja. Na japo mali ya hii dunia inakuja na inaenda, si Mfalme Sulemani. Tulisoma hapa juzi ku usomi wetu. Mfalme Sulemani alikuwa na mali. Ha? Kwake usiku moja kulikuwa kunachinjwa mang'ombe kama 10 na vitu.
Mingi kabisa.
Mambuzi ndio usiseme. Chakula ilikuwa manake sijui hata kama kuko tajiri mwenye anaweza kuwa mwa hiyo anaweza jifananisha na Sulemani. Sulemani alikuwa tajiri. Lakini Mungu alikuja toka mfanya nini? Tu kumtema juu ya nini? Kitu kimoja yenye alimkataza usifanye na akakifanya. Si unaona gisi mafanikio sama inatubeba kunjia zingine hazistahili. Eh? Bwana uko na bibi yako munyumba. Mlikuwa mnaishi vizuri ile wakati hamkuwa na anything, hamkuwa na kitu. Ulikuwa unaona bibi yako njoo bibi yangu huyu. Munaemea kama ni matumbo kadogo ama dagaa, mnakuwa na amani na salama. Lakini ngoja sasa siku mmoja wenu, mimi sitasemea bibi wala bwana. Juu hapa ndio tunaona reality ya kila kitu. Hapa hakuna mdogo. Ni bibi hakuna mdogo na bwana hakuna ni watu yote hapa kichwa iko juu juu. Hakuna aseme ati huyu mwingine ni mdogo juu ni mwanamke. Hiyo hakunanga hapa, hiyo ni Afrika. Hapa ndio reality yote inaonekananga.
Kabisa.
Unakutana mlikuwa mnaishi vizuri Afrika. Mlikuwa mnaishi vizuri na amani na salama. Lakini sasa ngoja sasa mafanikio ya Ulaya ifike sasa. Ndio utajua mtu the true colors. Kuko quote moja mimi nasoma kwa Facebook inanijenga na niambia hivi, ukiona mtu anabadilika juu ya pesa ama ukiona mtu anakubadilikia juu ya nini, juu ya mafanikio yake, huyo mtu manake the real person ni, manake huyo mtu ni kama gisi utamuona kama ako na pesa. Pesa haibadilishangi mtu, hapana. Pesa tu inakuwa ina show off character yake, the real yeye. Unaona? Juu sasa siwezi kusema aseme oh mtu fulani alifanyikiwa akabadilika. Huyo mtu akubadilika. Alikuonyesha tu venye iko, venye anakuanga. Ndio vile sasa nilikuwa nasema ndugu yangu, tujikaze. Tujikaze, mafanikio yetu wana isitubebe nje ya mipango ya Mungu. Kuma nyumba zetu, kumakazi. Si aseme nyinyi wote mlikuwa mnatumika kazi moja juu wanakupandisha unakuwa supervisor hivi, sasa unataka wale wengine wote wakuabudu. Mungu anapananga kitu yake na kupatia anytime, anaweza kuichukua at any time. Anaweza kuichukua. Kumbe Mungu atusaidie katika mafanikio yetu, tuendelee kumupenda. Tuendelee kumupenda kabisa. Na mtumishi, pasteri, watumishi ya Mungu, tusibadilike. Hata kama kesho unakutana kama unapata watu wengi, watu Mungu anafungua milango, watu wengi wanaanza ingia kanisa yenyewe unaongoza. Alafu sasa juu unaanza kupata watu wa mingi mingi, hata ile nani ya kuwa anapigia watu washirika wako simu na kuwajulia hali nini inaisha.
Ushirika.
Sasa unakuwa bosi, bishop, ushakuwa sasa hivi. Wewe ndio wakuwa anakuambia bishop, tunataka utuombee hivi hivi. Aseme kwanza hautampata hata. Simu inaingia ku voicemail anakuambia uache message. Hapana. Mungu akikubariki, unaendelea na ile kumpendeza Mungu. Hii kiburi ndio inakuwa inatutumanga hata Mungu atubariki. Wengine hata tunakosanga hata vitu Mungu anakosa kubariki. Jua anasema huyu nikimupa huyu atageuka. Kumbe Mungu atusaidie sana. Mungu juu sisi peke yetu hatutaweza. Mpaka tu juu tuko na mwili flesh, tuko na mwili ya mwanadamu. Unaona? Kitu kidogo inatuweka inatufanya tunasahau hata mwelekeo ya Mungu. Yeah. Ndio maana pamoja na Mungu ni Mungu tu atusaidie. Tukue tuna Mungu akikubariki, unabariki wenzako wenyewe wako chini kidogo. Ndio baraka yako yenyewe Mungu anakubariki, mafanikio yako yenyewe Mungu anakupatia, ndio isikuwe chanzo cha kiburi, hapana. Isikuwe chanzo cha kudharau, hapana. Isikuwe chanzo cha kutukana, hapana. Isikuwe chanzo sasa jo unaanza kama Mfalme Sulemani anaoa wanawake chungu tele. Yuko tayari muzambi tayari. Japo maybe uko bwana ulikuwa unaishi na bibi yako mzuri, ulikuwa unamwona anatosha, lakini siku yenyewe unapata pesa, siku yenyewe unafungua company wala shop wala nini wala Mungu anakubariki, unaanza kuona huyu mwenzako huyu ashazeeka huyu, ama asitosheki tena.
Kabisa.
Hiyo ni kitu yenye inakuwa ndani ya wanadamu, lakini haiko mapenzi ya Mungu ile. Haiko hata mapenzi tu. Kwetu tunajua kusifu Mungu kwa kila kitu yenye tuko nayo. Kila kitu. Mungu akikubariki, shikilia pale pale. Juu hii ni mali ya dunia. Hii ni vitu vya kubakia hapa. Uendelee kushikilia Mungu wako juu, ndio Mungu wako ndio mwenye utaingia naye pale kaburini, ndio utakaa. Saa zile hauna kitu completely. Hivi vitu vinabakia hapa. Ndio vile. Sijui kama mtangazaji wetu naye ako na kitu ya kuongezea pale. Namkaribisha naye.
Asante sana mtazamaji wetu, tuko kwenye mada yetu ya leo na tumeweka namba ya simu pale, ikiwa unaweza taka unaweza kutupigia simu ili uweze kuchangia mawazo yako mawili. Usisahau kushare video yetu, usisahau pia kuendelea kulike. Tuko pia kwenye YouTube, unaweza pia enda kwenye YouTube pia ukashare na sisi, ukaendelea kuangalia video zetu baadaye. Na shukuru sana kwa nyinyi ambao mnaendelea kutufuata, mnaendelea kutusikiza. Tuko hapa ili tuweze kusaidia community yetu kwa jumla. Na wakati ambapo tunapoongea, nataka kuwasaidia kidogo wandugu. Wakati ambapo tunapoongea kuhusu kufanyikiwa, tunaona mafanikio ni mengi zaidi. Na unaweza kufanyikiwa munjia tofauti. Unaweza fanyikiwa katika njia ya utajiri, unaweza fanyikiwa katika njia ya kupata watoto wengi, unaweza fanyikiwa katika njia ya kuwa na magari mengi, unaweza fanyikiwa katika njia ya kupata kisomo kizuri, yani unakuwa kabisa msomaji mzuri. Kwa sababu unajua
Fanyikiwa.
tunapozungumzia kufanyikiwa hatuoni tu mali peke yake. Unaona, Sulemani Biblia inasema kwamba alikuwa na hekima, hekima which is part of ya mafanikio.
Hata fame. Kufanyikiwa. Yeah.
Kwa sababu kupata hekima pia ni neema na ni mafanikio tena, tunaweza sema vile. So Mfalme Sulemani kama kawaida alikuwa na mali, Mungu alimbariki. Biblia inasema Mungu alimbariki kwa njia zote.
Ndio.
Na akampatia sharti kumwambia kwamba usiwahi kufanya hiki, kwa sababu wale wanawake, wale majirani walikuwa na haja, walikuwa na njia ya kufanya nini? Yani walikuwa wao walikuwa wanaamini tumamungu, walikuwa na tumamungu tungine tofauti, na walikuwa wanaabudu miungu ingine tofauti.
Kwa naabudu miungu. Kuabudu miungu.
So wakati ambapo walikuwa wanaabudu miungu, Mungu aliona ikiwa utavuka. Biblia inasema kama alipewa mke wa msichana wa Farao na akaoa. Mnajua historia kama alichukua mpaka Queen Sheba wa Ethiopia. Hiyo yote ilikuwa ni tamaa. Nilikwambia juzi ya kwamba hautaumaliza ulimwengu wote, hata wakupatie nini hautamaliza ulimwengu wote. Kama vile madame amezungumza hapa, amesema kwamba kuna vitu vingine wakati ambapo tunafanyikiwa tunakuwa na ile hali ya kutaka kuangalia kwamba nimefanyikiwa sasa sihitaji tena mtu mwingine. Unaona? Mtu ana kama vile ulisema nimenunua, okay, tuchukue mfano ya hapa, watu wengi wanajua ukinunua nyumba ndio umebadilisha maisha.
Ndio umemaliza. Ndio umemaliza vizuri.
Watu wengi kabisa hapa kwetu Ulaya, ukiwa France, ukiwa wapi, watu wengi wanajua unaponunua nyumba sasa maisha yako we unaanza kuchukua wengine kama sio wanadamu.
Yeah.
Unasikia mtu anakuambia mie niveau yangu na nyinyi haiko sawa, mie niko na nyumba. Acha nikuambie, hata kama unaweza pata nafasi ya kununua ile nyumba ni ya mkopo unachukua, ni mzuri ile nyumba utachukua ya mkopo, hata kama ushailipa ni sawa, lakini kumbuka wakati utakufa hautavuzikwa mwa ile nyumba, utapelekwa na ule maskini, utapelekwa kwa kaburi kwenye ule maskini mwingine naye, ule maskini hohehae kwenye alibebwaga ndo kwenye na wewe utaenda.
Nahitaji bado.
Nataka kuambia kwamba kuna madhara mengi sana ambayo yanatokea katika hali ya kuwa tajiri. Wakati ambapo unakuwa tajiri kweli, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Unakuwa na kiburi kinakutokea ndani, unaanza kuona wengine kama hawastahili. Nitakupatia mfano mmoja. Kwa siku moja tulikuwa mahali fulani hivi, tukahitaji msaada wa mtu fulani. Wakati tulienda kuhitaji msaada wa mtu fulani, hiyo ni miaka mingi sana, kama miaka 20 na kitu hivi. Na tulikuwa tumeishiwa na pesa, tukasema acha tupite kwa huyu mtu kwa sababu ana uwezo, anaweza kutusaidia. Lakini wakati tulifika pale, imagine Mama Rosie, wakati tulifika pale, ule mtu kwa sababu alikuwa anajiweza, alikuwa anatoka kwa compound yake, alikuwa anatoka kwa upango wake, kwa boma yake, anatoka na gari. Akatupata pale. Kitu kenye alifanya, alituangalia tu, Alituangalia tu, akatuuliza mnataka nini? Mnakuja kufanya nini hapa? Tukaambia kwani lazima wewe hauwezi tembelewa tena? Akatuambia no, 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 mnakuya hai, mnakuya tu hai. Na ni ndugu yetu, sio hata wa kwenda mbali, ni ndugu wa kweli kabisa, sio hata kuogota. Unaona? Mumoya ni kaka yake, mwingine ni mjomba yake, mwingine ni baba mdogo. Lakini huyo mtu alituangalia tu, alifungua kioo akatuangalia hivi, akatuambia sina wakati, niko naenda. Akatoa dola kama moya, kama mbili hivi, akatupatia mchukue hizi, sina pesa. Na kweli ana pesa, ana pesa kabisa. Ana pesa huyo mtu, lakini acha apumzike kwa amani, naweza sema vile, lakini huyo mtu hayupo tena, lakini huyo mtu ana pesa, but leo hayupo. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba kiburi wakati mtu anapofanyikiwa, mafanikio wakati hauichukue vizuri. Mfalme Sulemani alipata mali. Ukiangalia jinsi Biblia inamuita, inasema ni mfalme ambaye alivikwa sana. Alivikwa vizuri, ndio Biblia inasema, si ndio?
Ndio.
Hakuna tajiri amewahi kuvaa kama Mfalme Sulemani.
Yeah.
Hakuna mfalme, hakuna. Madame amesoma hapa, amesema hivi, aseme alikuwa na wanawake ngapi?
Alikuwa na wanawake 700 na masuria 300.
700. 300.
Maana yake inamaanisha wanawake wake wenyewe walikuwa wanajulikana.
Wenyewe walikuwa official.
Walikuwa official, watu wote wanawajua ni 700. Alafu concubine, wale wale machangu ndoa, 300.
Imagine 300.
Ma side chick.
Eh? Side chick. Unaona? Yaani huyo jamaa tukisema kama ni wanawake yeye alipata raha. Kama ni wanawake alipata raha huyu jamaa. So kama ni vitu alikuwa navyo. Tuseme kama ni mafarasi, ukisoma pale vizuri utakuta kwamba wanakuambia kama kuna mahali kwenye ilifika Sulemani hakukuwa anaenda tena hata kanisa. Alikuwa anaanza shinda ibada. Leo kuko ibada Friday hawezi enda, yeye anakaa tu kunyumba. Anaenda kuvisit mafarasi zake. Ukiona pale 11 utapata kwamba alikuwa anaenda kutembea, anaenda kula raha kumafarasi zake tu, anaenda angalia mafarasi zake.
Mali.
Ndio ilikuwa kazi ya Sulemani. Unaona? Hataenda tena ibada, ila anaenda tu kuvisit mafarasi zake akule raha. Yaani kama leo na sisi tuko leo tunafikaka mahali unaanza angalia kama vile anasema unajikalia kama vile Mama Katerina amesema ya kwamba unakuta mtu kanisa hataenda tena, kama uko pastere ulishaongezeka, watu wanaongezeka, hauna muda.
Una muda.
Wakati mmoja mimi nasemaga, lakini kanisa ikiwa na watu wengi wadogo ni mzuri kwa sababu mnajuana nyi wote. Kuko mtu alikuwa anasema hivi aseme, alikuwa anapenda kusema aseme, huyo mtu alikuwa anapenda kusema kwamba sindano ukienda kwa duka tuseme kama Superstore unaweza tafuta sindano na huwezi ipata.
Ndio.
Unaona? Na wale viongozi wenye wale watu wa Superstore unaweza wauliza, eski humu mko sindano natafuta? Anaweza kuambia sio kama tuko nayo, si. Na itaweza kuwa iko mule ndani. Kwa nini? Kwa sababu ana vitu vingi mpaka hata akumbuki vimoja. Na lakini ikiwa ni ka kiosk, mtu yuko na ka kiosk kake tumasabuni tubalini, na sindano ni mojawapo ya income yake. Ukimuuliza tu nataka sindano, utaona atako.
Anatoka
Kuna mtu anaita
tena kutolea pale pale.
please, ningetaka tafadhali tuko live kwenye, sio kama ulikuwa unataka kuita kucontribute, unaweza andika comment kusudi tujue. Na kwa hivyo ningetaka kusema kwamba mtazamaji ambaye anayetutazama tukiwa hapa Winnipeg Swahili TV, nitaka kuambia kwamba mafanikio yanakuja, but yanakuja na baraka zake na yanakuja na balaa yake. Unaona mtu leo ananunuliwa gari, eh? Mtu ananunuliwa gari, anaanza kuimwagia sijui nini, anaanza kuitapa gari, anaitapa gari, anachukua gari, anaanza kuitapa, oh my car, oh nini gari. Kumbuka mafanikio yanapokuja pia kuna balaa inakuja. Unaona siku mbili ile gari inaanguka chini, inaharibika. Ama unaanza kuona kama ile gari ndio kitu cha maana. Acha nikwambie, nimekuambia kwamba mafanikio yanapokuja sio lazima pesa tu. Mtu anaweza zala sana, anaweza abudu wale watoto wake. Unaona? Mtu anaweza pata mali nyingi, anaanza abudu yale mali yake. Unaona? Na wakati ambapo kuna jambo ambalo mgeni wetu amezungumza hapa, Kuna jambo ambalo mgeni wetu amezungumza hapa, Mama Catherine amezungumza jambo la maana ambayo nilikuwa nataka kusema. Wakati ambapo tunaongea kubarikiwa ama kufanyikiwa, sio kukuja tu Ulaya. Kuna watu wengine wanafikiria maybe kukuja Ulaya ndio wamebarikiwa. Unasikia mtu anakuambia chunga tufike Ulaya ndakuonesha. Eh? Aseme chunga tufike Ulaya ndakuonesha, utanijua mimi ni nani. Na hiyo tabia imetujaa ndani sisi. Mtu anakuambia chunga tufike kule tu ndakuonesha. Unaona? Kwa nini unasema chunga tufike Ulaya? Kuna watu wanaishi Ulaya miaka yote. Kununua gari ni parti ya maisha Ulaya. Kukuwa na account ni parti ya maisha Ulaya. Sasa ukifika hapa unaanza kuona ulisha own account ama ulisha own gari unaanza kutembeza ama ulishakuwa na nyumba, unaanza kuona kama wewe ndio umemaliza kila kitu. Nataka kuwasaidia mtazamaji ambaye unatazama. Kumbuka unahitajika kuishi. Kiburi chako juu umepata nafasi, umeenda kwa university, umesoma, umerudia, umetoka kwa university, mwenzenu alifika hapa maisha kamubeba kaingia mu manufacture, eh? Sasa wewe unaanza ona ule mwenzako kama ni zero. Yaani haezi ongea tena. Unakuta ule mtu nyumbani pia alisoma. Ule mtu ana akili pia. Lakini sasa kwa sababu wewe umekuja hapa umesoma, umeanza kudharau wengine, unaanza kuona wengine kama hawana maana. Nataka kuambia hivi, wakati mafanikio yanakuja, ujue kwamba kuna kitu, kuna kiburi kinakuja ndani. Kuna kiburi kinakuja kwa mafanikio yako, mtazamaji ambaye unayetufuata. Nataka kukusaidia nikuambie hivi, wakati ambapo unabarikiwa, kumbuka kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada wako, si ndio mama?
Ndio.
Kila mara huwa tunafata vipindi fulani fulani, watu ambao wanaenda kutafuta watoto ambao wana shida. Unakuta mtu anaenda anatafuta mjane ambaye amelemewa na maisha na anatoa na anamsaidia. Hiyo ndio baraka, hayo ndio mafanikio ambayo tunataka. Unapofanyikiwa, wengine wasikie mafanikio yako pale, wajirani wasikie yale mafanikio yako. Sio kwa sababu umefanyikiwa ndio wakati wa kukanyaga unaanza kupita miogo ya watu. Juu uko na gari unakanyaga muogo ya watu, unapita ndani unawaambia ni ngapi ndalipa. Eh?
Kiburi ile.
Hicho ni kiburi. Unaona? Sasa mama, sijui wewe unaweza jaribu kuwashauri hawa watu namna gani? Unaweza washauri, unaweza waambia watu ambao wanakuwa katika maisha ya kambi, tunakuwa katika maisha magumu tukiwa hapa mkambi. Eh? Na tunaishi vizuri, nisikie uliongea maisha ya kambi. Eh? Tuliishi vizuri, tulikaa katika maisha ya kupokea mtama pamoja. Na sasa kwa nini mtu anapofika hapa kuliko aendelee kufikiria sasa juu ya maisha ya hapa? Eh? Mimi ningewaza kufikiria kwamba ndio upendo ungezidi sasa. Mimi ningesema ndio sasa ile love, ile kaamuru kenu, kale ka upendo sasa ndio kangeiva sasa, kwa sababu mnakuwa na kila kitu kenye mnahitaji. Mnakuwa sasa na pesa, mnakuwa sasa na gari yenu ambayo hamkuwa nayo, eh? Mnakuwa sasa na chakula ambayo mnapata. Sasa eske tutachunga mpaka tukue kama Mfalme Sulemani? Mbona hakuna mtu atatuweza wakati tukifika kama Mfalme Sulemani?
Ni hatari.
Wandugu watazamaji ambao mnatutazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, ningependa kuwahimiza, ningependa kuwaambia please tuangalie namna gani tutaishi. Wakati ambapo Mungu anatubariki, tukumbuke kubariki wengine, kwa sababu kuna baraka katika kuwabariki wengine. Sio kujivuna, lakini kuna baraka. Nimesema kuna namba ya simu, ukitaka kupiga kuna namba ya simu unaweza kupiga pale uchangie. Ni mada nzuri kama vile ndugu yetu Bwana Kitoko amesema ni mada mzuri, lakini tungependa unaweza kupiga simu, iko namba ya simu pale, unaweza piga uchangie ili tuweze kusikia yale ambayo una mawazo, kwa sababu kweli kuna watu wengi Kuna watu wengi ambao wamekuwa na hiyo tabia, wakati ambapo anafanyikiwa ndio wakati sasa anaanza kukuambia wewe hauko wa niveau yangu. Hata wasichana, mimi nimeona wasichana wengi, nimeona wavulana wengi ambao waliacha wanawake nyumbani.
Kwa Afrika, wakafika Ulaya. Wakati ambapo walifika Ulaya sasa anaanza kusema se mie ule ni maskini, mi ule haiko wa niveau yangu tena. Sasa unafikiria hapa Ulaya ndo hauwezi kufa? Ama unafikiria hapa Ulaya ndo hauwezi tuko na wangapi ambao wako mabarabara hapa wanaishi na wako Ulaya? Wangapi wenye wanaishi kwa mabarabara hapa Ulaya? Eh? Nataka kukukumbusha mtazamaji ya kwamba kufika Ulaya ama kufika kutoka kwenda Ulaya haijamaanisha umemaliza maisha. Hapana, maisha bado yanaendelea na lazima tuendelee kujishusha. Wale ambao walishuka ndio waliendelea zaidi.
Na Biblia inasema tujishushe. Kuko live yenyewe nilifanya siku moja hivi ilipita, nilisema hivi. Ukijipandisha, ukijikweza ama ukijipandisha, Mungu anakufanyanga hivyo. Na kuzima dakika moja. Juu hauwezi kumtilia Mungu kiburi. Utatia kiburi kweli kwa watu wengi, kwa sisi wanadamu, lakini hauwezi kumtilia Mwenyezi Mungu kiburi. Ukitaka kumtilia Mwenyezi Mungu kiburi atakuonyesha kama yenyewe tu unapata sio kwa nguvu zako. Kuko mtu mmoja alishaongea kitu kwenye nilikuwa fasi moja mpaka nikasema hey. Akasema tunaweza kuwa tunatumika fasi moja, lakini hatuko sie wote hatuko sawa.
Nivo.
Eh? Mpaka nikasema kweli watu wanakuwa na kiburi. Kitu kidogo tu hivi namfanya anaongea vibaya. Wandugu, tunaweza kuwa na mali, tunaweza kuwa na nini, tunaweza kuwa na vitu zote, lakini we need each other. Mi nataka mwenzangu, mwenzangu ananitaka. Unaweza kuwa na mali mingi, lakini kuko kitu kimoja unaweza nitafuta eko.
Ndio.
Unaweza kunitafuta hata kitu kimoja.
Ndio.
Mi naonanga, mi nakuanga hapa Winnipeg, lakini mi naonanga vitu zinaendelea hapa, saa zingine zinanichukiza, lakini tu mi nakaa kimya juu sitaki maneno. Unaona? Juu unaweza kutana huku ulikuwa na ndugu yako.
Ndio, hiyo namba iko WhatsApp. Hiyo namba iko WhatsApp. Unaweza piga WhatsApp, hiyo namba iko pale kabisa.
Juu unaweza kuwa munakaa na ndugu yenu vizuri, lakini siku yenye anapata fanikio tu moja, anapita anabadilika na hautamuonanga.
Utatupata ukipiga WhatsApp utatupata.
Siku yenye utamuona ni siku yenye anataka kitu kutoka kwako. Siku yenye anataka kitu kutoka kwako ndio unamuona anakuja kwako. Unaona? Lakini siku yenye hakuhitaji hata kutafuta. Hii ni tabia mbaya ndugu yangu wa Kristo wenzangu na ndugu yangu, kweli ni tabia moja mbaya sana. Ukipata kitu isikuwe ndio chanzo cha kudharau wengine, ama ukipata mafanikio venye mtangazaji amesema sio lazima ikuwe ni pesa peke yake, hata fame. Fame ni nini kwa Kiswahili?
Si umaarufu vitu kama hiyo.
Hata hii umaarufu peke yake inafanya watu wajipandisha sana. Unaweza kutana mtu hana kitu, lakini tu ile umaarufu wake tu hivyo ndio anasema sema siko wa niveau yenu, hatuko manake stick to your lane, kaa kwa njia yako, wewe wa hii njia, mimi ni wa hii njia, stick.
Hatuko tena pamoja.
Sasa unajikuta na havina hata maana juu sisi wote, hata kama ukuwe ni mtu tajiri wala hauna pesa wala una hata huyo mwenyewe anasemanga juu mtajiri mkubwa kwa Afrika yote ama Ulaya yote, dunia yote, wa Bill Gates anahitaji mtu, anahitaji kuko watu wenyewe walimtuma anainuka, na siku yenyewe atakufa hatajizika yeye peke, hatajizika, atahitaji watu.
Badangote banani. Ba Bill Gates. Anakuwa mtu ya. Ndio. Atahitaji watu wa kwenda kumzika, hiyo ni ukweli.
Na kuko mtu mwenyewe atakuwa tu pale kazi yake ni kuchimba tu kaburi. Ila wakati alikuwa uhai hata angeona tu huyu ni bure. Lakini hiyo siku atamuhitaji afanye ile kazi. Kumbe wandugu tunahitajiana. Nilisikia tena mafundisho jana kwa Facebook, pastor mwingine alikuwa anasema unaweza kuona uko strong kwa hii point. Unaweza kuwa maybe wewe ni mtu mwenye uko na pesa, uko na nini, uko strong kwa financially. Lakini utahitaji mtu mwingine mwenye yuko strong kwa kitu kingine.
Ndio.
Juu unaweza kukua tajiri, unaweza kuwa kila kitu, lakini huwezi kujitunza ndugu yangu.
Na wala hauwezi kumanage.
Hawezi. Yeah.
Tuko tunao matajiri wengi ambao wanakuwa na pesa lakini wako na financial advisors.
Yeah. Unakutana uko na mapesa, lakini hauwezi kujitunza wewe peke. Itahitaji uende mtu mwingine ndio akutunze, unaona? Ama hauwezi kujisaidia kitu fulani wewe peke yako, utahitaji mtu mwingine akusaidie.
Ndio.
Unaona ndugu yangu, tujikaze, manake kitu yenye Mungu anatubariki na isitume ndio tunakuwa na viburi, tunaona wengine hawastahili. Hapana. Mungu akikuinua Ufacilitate wale wengine wenye bado Mungu hajawainua. Hata hiyo kitu kidogo ya Mungu alikupatia wala mingi inaweza kusaidia, unaweza kuwa unasaidia na wenzenu wenye hawajainukia. Na inakuwa baraka. Lakini sasa ukipata kila mtu anasema huyu alipata, hafikai tena kwa watu.
Hata kukula, hata ukimkaribisha hawezi gusa.
Hata ukimkaribisha hawezi, na japo mlikuwa mnakula wote, mnaishi maisha kawaida. Lakini siku anapata.
Sasa tusikie kuna namba inaita hapa. Sasa tusikie kuna oh, karibu sana ndugu. Karibu sana. Halo.
Halo?
Halo, karibu. Uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Acha tukusikie.
Asante. Ya, nawapongeza sana kwa mada mzuri ambayo mko nao sahi. Kwa majina naitwa Mbula Matari Bwana Kitoko.
Kabisa, nakuona kabisa.
Yeah. Yeah. Nilikuwa nasema kuhusu hii mada ya wale ambao kusapotiana. Ya, unajua dunia ni complementarité. Tusitende kwanza mu terme français.
Ndio.
Dunia ni complementarité.
Mm.
Kwenye mi siweze, ndugu yangu mwingine anaweza akaweza.
Ndio.
Si vile?
Ndio.
Ndio kwa maana unaona wanasema mikono mbili ni kuoshana. Lakini cha kushangaza siku ya leo, wandugu zetu ama sisi, acha tuseme sisi wote tunaanza tunaiga vibaya. Ukiwa na pesa inakuwa wakati wa kuchagua wale ambao watakuwa marafiki zako. Unasahau wale ambao mlianza naye, mlipitia kwa njia hizo za katika hali ya magumu. Unaona, so inatakikana unarudia katika line zako, katika nyayo zako za zamani. Usisahau wale ambao mulitembea pamoja mkiwa hauna hiki, hauna kile. Kuna mtu ambaye tulikuwa tunaishi naye akikosewa na hiki mimi niko nakyo. Mimi nikikosewa nakyo yeye iko ndakipata kwake. Lakini cha kushangaza wakati alifika ngambo, acha tuongee. Wakati alifika ngambo, huyo jamaa akanizimia simu kwanza kwa WhatsApp, Facebook akaniblock kwa sababu anajua ameniacha Afrika, shida zitakuwa ni nyingi. So ukabahatika kutoka unaenda ngambo, ujue tayari wewe ni msaada kwa wale ambao wamebaki. Sahihi si kujikakamua na jikakamua. Sahihi kuna wale ambao tunasaidiana, kuna wale tumeacha Kenya. Mimi nimetoka Kenya lakini ni mzaliwa wa Uvira, mimi ni Mugaja, shini wa Uvira, tunajulikana pale. Nasalimia kwanza ndugu zangu ambao wananifuata Uvira muda kama na huu. So wale ambao tuliacha nyuma, lazima tunajua katika maisha ya ukimbizi ni nini. Wale ambao wametoka, Lazima ukamrushia kama ni shilingi 1000, atakunenea mazuri na mahali huko utabarikiwa. Lakini sio kusema ukifika mahali sasa wale ambao unajua huyu jamaa kapiga simu, hii simu ni matatizo, unajua Afrika tena ni pesa anataka kuitisha. So acha tuchukuliane. Chukua mzigo wa ndugu yako ama chukua mzigo wa rafiki yako kama yako. Ndio, hiyo ndio upendo wa kweli. Hata ukienda katika maandiko, upende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sijui kama niko wrong.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli.
Yeah. Yeah, ndio ilikuwa tu mada nataka nichangie. Natoka hapa South Australia.
Mbele utoke nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah.
Nini haswa yenyewe unaweza, nini haswa zaidi yenyewe unaweza ongea kusema kwamba nini ambaye inafanyaga mtu wakati mtu anapata mali ama anafanyikiwa, nini haswa inamfanyaga adharau wengine?
Okay, unajua kudharau watu ni kulingana na misingi ambayo mtu alilelewa. Kama ulilelewa katika jamii ya umaskini, Tukamate wetu kwetu walikuwa wanasema kuna familia zingine mboga na ugali haikuwa kitu yani wanaona tu ni kawaida. Sasa unafika wewe ulikomalia katika familia ambayo ilikuwa wanakula kama ni kishoma di premier 31. Siku walifaidika ni wanapata nyamunyamu So ukishapata unaingia sasa katika maisha ya mamayonnaise, masaucisson, bakukatie kama ni pâté de foie. Sasa unaanza jiona au amko tena level mwana wale ambao wanakula hizo vitu wewe ulikula zamani. Unaona kiburi ni kiburi ya pesa sasa ndio nafanyanga una mtu anakuwa ni kama anajiona kwa most value kupitia wengine.
Ama hukuwahi kutembeza gari, unafika hapo kutembeza gari.
Lakini ni tabia mbaya, ni tabia mbaya pia, ni tabia mbaya pia, na naweza nikasema ni ujinga pia, upumbavu, kwa sababu wanasema yule ambaye anasahau wale ambao walikuwa naye ni mjinga sana. Kumbuka marafiki zako, eh? Si kwa sababu huko hakuna mamilioni ya kuwasaidia wote, lakini kuna hizo ma occasion ambazo zinapatikana, emergency, kuna kilio, kuna harusi, msaada wako ni ya lazima.
Ndio.
Hapo unaweza bwana, niko na experience. Unajua kama Kenya ilikuwa kama unaishi Nairobi, hauna mtu ambaye anakuunga mkono nje, eh?
Ni ngumu.
Wakenya wako na tabia kufungia watu nyumba. Najua kwetu ilikuwa kama una hauyalipa guarantee, yeah, unaweza ongea na mwenye nyumba, landlord, na atakusikia. Si kama ndugu zetu ambao wako nje, si Kenya, si Uganda, eh?
Ndio. Hata huku, hata huku.
Unakutana padlock kwa mlango tayari.
Eh. Yeah, unakutana padlock. So hatutaki ikuwe kama ikuwe sasa ni masengenyo. Mnajua kwa bwana Mbula Matari watoto wako ndani, yeye yako nje. Kwa mtu fulani mke wake alienda sokoni, anarudi watoto wamefungiwa nyumba. Hiyo ni aibu yetu kama wandugu, lazima tusaidiane. Yaani usiitike uone uchi wa mwenzako, uchi wake usionekane kwa watu wengine. Kama uko na manguo umuvike, na hiyo manguo ni pesa ambayo uko nayo inaweza ikamsaidia.
Hiyo ni point. Hiyo naongea hapo, kufichiana aibu ndio kitu yenyewe sisi tunakuwa tunashindwa kabisa. Hiyo kufichiana aibu ndio inakuwa tunakuwa tunashindwa sisi.
Exact. Sasa na hiyo nilikuwa nafikiria ni kasoro ambayo iko kwa Congolese community, eh? Kwa sababu sisi tulikuja huku tunakutana watu wale ambao walitangulia Ulaya wanapenda ni kuvaa magari. Eh bwana, hatujakataa wewe uvae, lakini fikiria ndugu zako na mahali ulitoka. Wewe ni msaada.
Ndio.
Wanasema yule ambaye amebahatika kwenda nje ni msaada kwa wale wamebaki, si kujipiga kifua. Hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kuwa nakumbusha wengine. Siwezi nikaitika mimi nikule mamayonezi hapa, wazazi wangu hao sijui kama wako nje ama wanakula.
Ndio.
Hiyo chakula utaimeza kweli? Ama rafiki wako mwe mlisoma naye unasikia swati iko Kadafi kubarabara, mimi wako unatembea katika magari majipu, Haitakuwa vizuri. Hiyo ndio nilikuwa nataka nichangie ndugu zangu.
Ndio, asante sana. Tunashukuru kabisa.
Pole kusikia mtoto analia kwa background yangu.
Asante sana. Tunashukuru kabisa. Tunashukuru kabisa kwa mchango wako mzuri ambao umeweza kuuleta. Mungu akubariki. Endelea kutufata tunapoendelea kumalizia malizia. Karibu. Basi tulikuwa tunamfuata ndugu Mbula Matari kutoka hapa Australia, na kama vile nilikuambia kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukuachililia, tunaendelea kukupatia vitu vizuri. Ikiwa utatuchukia kwa sababu tunaongea ukweli, basi Mungu atatusamehe, lakini sisi tuko hapa ili tuweze kukusaidia mtazamaji. Kuna mambo ambayo alizungumuza, mambo fulani ambayo alizungumuza. Acha nirudie kwako, mama Catherine.
Huyo kaka mwenyewe ameongea saa hii, amenigusa sana. Anasema tukuwe tunajikaza sisi kwa sisi
Fichiana.
kufichiana aibu zetu. Unaona? Tukuwe tunajikaza kama Mungu amekubariki for sure. Alafu kuko tabia ingine moja yenye kweli na hii Ulaya yao anasema Ulaya mang'ambo iko na dhambi mingi. Juu ukishafika Ulaya kweli unaanza kuona watu wenyewe tuliacha Afrika kama sio watu tena. Unaanza kuangalia si mtu anakupiga sema, ah, mtu wa Afrika. Wewe ni wa mtu wa wapi sasa? Kama wewe mwenyewe anakuita, maybe anataka kukusalimia ama anataka kukuambia hata shida zake, unasema ni mtu wa Afrika. Wewe ni mtu wa wapi? Ulitoka wapi? Ulianguka kwa miti ama ulishukia mbinguni? Wewe ni mtu wa Afrika pia. Sasa tusidharau wa ndugu zetu walibakia Afrika. Juu ile ndege yenye ulikuja nayo kushuka na kiti. Vile ulikuja ukashuka ukaacha ile kiti pale, njoo gisi inaweza leta hata mwenzenu. Tusikuwe tunadharauiana. Alafu kuko ingine tabia yenye tuko nayo mubaya. Unakutana mtu anatoa msaada wake. Anataka kutoa msaada wake, lakini uko hivyo. Selfie. Anakamata hivi.
Selfie. Anakamata selfie. Oh, anakamata selfie anaonyesha gisi anapatia mtu. Bana, hiyo kitu ni mubaya, ni mubaya, ni mubaya mpaka mwisho wa dunia.
Hiyo ni pointi kubwa sana ambayo inasumbua watu hasa sisi wa Afrika.
Hiyo kitu ni kitu moja Sisi wa Afrika tuko na tabia mbaya, ndugu yangu. Wacha tusemezane ukweli.
Unapatia mtu, unapatia mtu ndio unaanza kuonesha nilitoa.
Yeah. Ndio.
Unasaidia wajane Kongo, unaanza kwenda kutuma mapress za radio, za TV, sijui waende waoneshe kama ulitoa.
Unaanza tangaza patu. Yeah. Hiyo kitu ni mbaya. Kama juu hata hiyo kubariki kutoa yenyewe umetoa hiyo ya hiyo modeli ya vile haibarikiwi. Wanakuambia bariki mtu kwa siri na Mungu mwenyewe ataiona hiyo kwa siri, atakubariki na watu wote wataiona. Sio lazima unapatia mtu ka kitu unaanza kuweka na selfie, unaanza kuweka na ma screenshot watu wote wajue kama ulisaidia. Hiyo ni hypocrisy. Hiyo ni unafiki. Na sio hata kitu mzuri. Saidia mtu na roho moja, na baada ya kumsaidia hapana kuona anasema sema oh, mimi nilimsaidia, unaona hata hiyo nyumba yenyewe alijenga kule ni mimi, hata hiyo gari yenyewe anatembeza ni mimi, ama sijui nini ni mimi. Sasa wewe wenyewe mlimsaidia, na nani alikusaidia wewe? Haukujisaidia, ulisaidiwa na wewe.
Ndio.
Sasa tukue najifundisha tuache ile unafiki ya vile. Tuache ile unafiki ya vile na ile kitu kusema sema ni mtu wa Afrika, huyu ni mtu wa Afrika. Ile kitu ni kitu mbaya sana. Tuache kabisa. Watu wote ni sisi wote. Na kule Afrika kuko tajiri, hata ni kuko watajiri wengi hata kushinda hata wenyewe wanaishi hapa.
Ndio.
Unaweza toka hapa unaishi tu kwa nyumba kawaida, hata kama umenunua nyumba na uko na magari, unaenda Afrika kule unakutana kuko mtu tajiri mwenyewe anakuzidi hata mara 20.
Ndio.
Kumbe usijione juu asema uko tajiri umemaliza dunia yote, kuko watu waliokutangulia wako na vitu na wanakaa chini wanatulia fasi moja. Mama, usikuwe aseme juu bwana wako ako na kazi ya mzuri. Ama bwana wako iko na kazi ya ama iko na mali, ndio inakuwa sasa chanzo cha wewe kudharau wengine wale wa mama wenyewe wanao bado wako na kipato ya chini chini. Bwana, ukisaidia ule mama mwenyewe ako na kipato ya chini utakufa nini? Hautakufa. Sio sema una siku yenyewe unataka kwenda kumsaidia, ushamnunulia saki ya makaa na unga nini, unanyangulana na media waende waone gisi unaenda saidia. Na iko mzuri. Wewe saidia mtu kutoka ndani ya roho yako na Mungu anaona. Si lazima unyangulana na media waende waone venye dunia yote iende ione kama ulipana ndio sawa kusifia ama wakuabudu ama wafanye nini. Sio mzuri. Ukitaka kusaidia mtu, msaidie mtu kwa siri. Unamsaidia kwa siri na Biblia inasema hivi, na Mungu mwenyewe anaona kwa siri anakubariki. Unaona? Manake tujikaze. Hii mafundisho iseme juu ya watu wenyewe wanatuangalia, pana. Hii mafundisho inawasema hivi na inarudi kwangu hivi. Na inaturudia kwetu.
Ndio.
Yeah. Juu na sisi ni wanadamu, sio jua tunakaa hapa tunaanza kuhubiri neno ya Mungu. Mimi siko malaika. Na mimi maybe ninapatikana moyo maproblemu za vile. Kumbe Mungu tu atusaidie sisi wote. Sisi wote. Mungu atusaidie tuache ile tabia. Ile tabia ni tabia mbaya sana. Huyu papa mwenyewe ameongea saizi, anaongea na uchungu ya kusema ile wakati alikuwanga Kenya. Ile wakati alikuwa Kenya hakukuwa na mtu wa kumsupport. Rafiki yake akafanya nini?
Akamfungia simu.
Akakuwa anamfungia simu. Unafunga simu juu ya nini? Sasa hiyo wakati sasa siasha kwa Australia. Sasa tuseme for example unakuwa na mtu uadui ya vile, juu unafika unamfungia simu. Kisha siku mbili ama miaka mbili miaka tatu anakuja mwile ile state yako. Mtakuwa na hadhi gani ya kuangalilia, ya kuonana? Utashindwa hata kuangalia mwenzako ulimfungia simu ukafikia kama anasema ufika mbinguni. Kumbe sio mbinguni, hapa ni chini ya jua hapa. Anakukutana mwa hiyo state yenyewe huko, mwa hiyo area yenyewe huko. Utapata haya bure.
Kabisa.
Kumbe bwana, na mali zetu yeye Mungu anatubariki nazo, na pesa zetu yenyewe tunabarikiwa nazo, na babwana. Juu kuko wadada nao wako na tabia mbaya. Ukishaolewa ndio unaona sasa ndio umemaliza. Bale wenzani wenye hawajaolewa unaona sasa wote ni garbage. Na japo hauko sema mrembo sana unashinda. Unaweza kutana hata kwa ile group ya marafiki yako yenye hawajaolewa kuko hata warembo atakushinda. Mungu tu alikusaidia kale kaneema kakuolewa, ndio unaanza kuona wale wengine aseme ah, ule naye anakuwa mchafu, ule naye akuagi na nani na kasura, ule naye sijui anakuanga hivi, ndio maana hauolewi nani. Acha tuache ile tabia.
Ndio.
Ndugu zangu, tuachane na ile tabia ni mubaya. Mungu mwenyewe anakubariki, Mungu mwenyewe anakupa kitu yake. Ndio anaweza kukinyang'anya kwa muda na wakati wowote, anaweza kukichukua kitu kyake. Kisha unabakia pale sasa unapata haya. Mungu akikupatia uikamate na nani na nani zote. Mungu anakubariki na kitu, manake bariki wenzako.
Ukishaolewa ombea na wenzako wenye banafanya nini hawajaolewa. Ukishapata watoto ombea na wenzako, kuko mama wanalia msiku na mchana ibatasa. Haijakuwa sasa ndio na maana unaanza sema ule naye alikosaka kupata watoto juu alitosha mimba mingi. Juu watu wa Afrika tuko na tunaongea sana. Unakutana mtu anaanza kuongea sijui nini. Na nisikukate kauli wa Rozi. Kuko habari moja nilisikianga kutoka kwenye tulitokaka. Juu dada anakawia tu kuzaa mu nyumba yake, watu wanaanza sema ule dada alitoshaka, alisema kama alienda atosha mimba na kizazi yake kyote kikatolewa. Maana hawezi zala, hawezi zala kabisa. Watu wanaanza ongea. Mimi nasema mwaka ya kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne Mungu alianza kumfungula kila mwaka. Ule dada anazalaka kila mwaka.
Watoto.
Sasa ule mtu mwenyewe ulitoa kinywa kusema aseme alitoshaka kizazi yake, utatia wapi sura?
Watoto.
Utaitia wapi?
Na ndio sababu tunapasha kujua kabisa kwenye tutanani.
Tuache bandugu, tuache. Mungu akishakubariki, Mungu akishakubariki na kitu, tujikaze, Mungu atupatie na hekima. Na kale ka hekima kakukaa na ile kitu yako kwa nani. Juu kweli ile kitu inakuwa inatuponza sisi watu ya Afrika na sisi wa Kristo ni mdomo. Tunaongea sana na kuongea yetu sana tunakufuru Mungu. Unasikia? Mkuongea sana. Juu wewe mwenyewe haujui njaa, unaweza tukana mtu mwenyewe analala njaa nafasi fulani. Juu haujui njaa. Unaona? Sasa kama uko na kitu yako tafadhali share na wenzako, share na wenzako.
Kabisa.
Hata kama basi hauta share, tulia, tulizana na usiongee mingi. Usitaki kuonyesha watu madharau. Wewe tulia na kitu kyako kwa amani na salama, kama manake Mungu akupatie ile ya kutoa, juu kutoa ni roho. Kama Mungu akupatie ile karama ya kutoa, tulia basi na kitu yako kwa amani na salama, isikuwe chanzo cha kudharau watu wengine. Tu ama kuget advantage ya watu.
Ama kuget advantage ya wengine. Ya unakuta unaona unakuta kama mtu anajua kitu, sawa?
Yeah.
Mie kwa mfano, acha niwapatie mfano mzuri. Mimi ninajua kufanya vitu za media.
Yeah.
Nikikuja kwako, ewana, unaanza kuniomba nisaidie na mimi nataka kujua hiki kwa mfano. Kisha mimi naanza kukuambia nilinunua kitu 100, kisha naanza kukuambia hii kitu ni 2000.
Yeah.
Hii kitu ni 3000. Kumbe hata kuliko nisaidie nijue kesho na mimi ninaweza saidia mwingine, lakini we unakuwa mu vitu tofauti.
Hiyo ni kutake advantage.
So hiyo ni si mzuri. Watazamaji ambao mnatazama, kweli kuna mambo mengi ambayo tunazungumza na ni mengi na ni mengi ambayo tunaweza zungumuza. Nitaka kuambia hivi, nitaka kuambia kidogo mbele tukienda kumalizia, nitaka kuambia hivi. Unaona, leo acha nikwambie ukweli. Leo nilikuwa kwenye grupe ya kilio. Kuna mambo ambayo kiongozi wa community alizungumza ikaniguza. Na napenda nizungumze hivi kwa nyinyi Wakongomani ambao mnaniangalia, haswa wenyewe mnaishi Winnipeg na mahali pengine ambapo mnakuwa Wakongomani. Tujaribu kwanza kukua tunabadilika. Tujaribu kukua tunabadilika. Nijisikia kuongea hili neno kwa sababu tumempoteza kiongozi wetu, tumempoteza president wetu wa community. Lakini jambo la kushangaza ambayo kiongozi alizungumza, nilisikia linanigusa kweli. Kuona kama watu kama sisi tunaweza kushindwa kuchanga pesa za kumzika kiongozi wetu. Sio kusema kwamba alikosa pesa, anaweza kujizika, anaweza pesa anaweza kuzipata za kumzika. Lakini kwa nini tunakuwa na ile tabia ile 100 ukiitoa uichangie kumzika mwenzako na ndo kiongozi wako? Sasa mtu kama Baleke ambaye ni kawaida, nikikufa leo utatoa dolari 10 yako kusudi uweze kunani? Utatoa dolari 10 yako kusudi waende wanizike kweli? Kama unaweza shindwa kumchangia kiongozi wako ambaye ni presida wa community, wa ndugu, tujirudie ndani. Hatungekuwa wakati wa kuomba pesa. Angalia hapo chini kwa screen kuko kunapita e-transfer. Please, Mungu akuguse. Transfer pesa, transfer pesa. Tusikie mpaka ripoti kwamba hapana, pesa zimefika, 50 mille imefika, 60 mille imefika. Please, tusikuwe tunaharibisha tu pesa tukisema saa hii tuko na fete, tuko na party, tunataka tufanye party, kila mtu 50 2000 2000, watu wanazitoa, lakini 100 ya kusaidia kiongozi wetu wa community. Sijasema kwamba unaikosa, lakini endelea kujifikiria. Hapo chini kwa screen yetu ya Winnipeg Swahili TV kuko e-transfer, kuko simu unaweza pigia mtu na ukachanga ile mchango wako. Please tusaidiane, kwa sababu kama vile tulisema Mungu akikubariki, bariki wengine.
Bariki wenzenu.
Bariki wengine. Ule mtu ambaye ungemsaidia kwa uzima wake haukumsaidia tena, lakini wanakuhitaji msaidie. Please, fanya mchango wako kama ku community, fanya mchango wako please, ili tuweze kuangalia. Nataka kuambia kwamba tarehe 18 ndio siku ambayo watakuwa wanazika, lakini inaonekana ungali na muda ambao unaweza kutoa, unaweza kufanya contribution yako ili uweze kuchanga. Please, tutafurahi ikiwa ripoti itakuja kwamba kweli pesa zimepatikana za mzuri. Tujirudie ndani, tujaribu kujinyima siku moja ili tuweze kusaidia tumzike presida wetu wa communauté Jean-Claude Dianzenza. Please. Nafikiri unaweza ona kwamba tunaongea, unasema huyu yuko naongea nini? Hapana. Ikiwa Mungu atakugusa, please, kwa uzuri wa upendo wa Biblia, jaribu kuchanga kidogo kwa ajili ya huyu mkubwa wetu ambaye tumepoteza. Kama kwa mti kawaida, kwa mti mkubwa hivi, sasa si kwa wadogo ni aje? Hiyo ndo swali mimi nauliza. Eske utatoa $2000 kuchanga kwa ajili ya Baleke? Ikiwa unaweza shindwa kutoa kwa presida wako ambaye alikuwa anakuja kila siku kutatua maprobleme mnyumba yako, anakuja kila siku anafanya vitu kwa ajili yako, eske utaweza kunitolea mimi $10 wakati mimi nakufa bakwambie tunachanga $10? Please. Najua haukosi pesa, una pesa, lakini nakulilia tu, fanya nguvu yako yote, mobije zako kuanzia leo mpaka le premier, le deux, le trois, le quatre mpaka mwisho. Please, angalia kidogo, sukuma pale kwa hiyo namba iko napita hapo chini kwa screen, hii transfer iko pale, sukuma tu, sukuma tu ile kidogo itasaidia. Basi nilipenda tu kupitisha hiyo tangazo kwa sababu ya lile ambayo nililisikia kweli liliniumiza kwenye mkutano, na pia uendelee kujiunga kwa mkutano wa ndugu. Zoom unaweza wewe watu 500. Ingia tu pale, hata kama ukiingia, hata ukiingia hata dakika kidogo kwa mkutano, sikie hiki kinaendelea, itakusaidia. Kwa Zoom iko link yenye wanapeana pale na inaweza kukusaidia ujiunge, usikie vile vinaendelea kwa mkutano. Unajua tunapozungumzia kiburi, tunapozungumzia mafanikio, hii yote ni part of ya kiburi ya mafanikio.
Yeah, ni social, yeah.
Mtu anajaribu kukuonesha, niko busy.
Natuma tu mchango.
Niko busy, niko busy, niko busy. Tatuma tu contribution ya $100 basi. Hapana, tunahitaji pia ujioneshe pale sura, salimia, patia ule mama alifiwa, mupatie hata pole basi, mwambie mama pole. Mpatie hata ule mama pole basi. Unaona? Ajue kwamba umefika pia. Unaona? Kwa sababu ya hii situation yenye tuko nayo, tuko tunakutana ku Zoom. Miroir News inafanya video, inafanya live, hauwezi share hata. Kuliko ushare hata ile image watu wote waone, wewe unaiangalia tu na scroll unapita. Please, please. Hiyo ni kiburi pia ambayo iko inatuingia ndani ya mafanikio. Basi tunataka tumalize, si ndio? Tunataka kumaliza kwa sababu ile tumekupatia sisi, tumekupatia kama sisi tulisema ikiwa unaweza kuwa uko na mada unaweza kuongea, kuchangia, hiyo namba iko kwa WhatsApp pia, na ikiwa hakuna point yenye uko nayo, tie tutakuambia kwamba hatuna la zaidi ama la ziada kuliko lile ambalo tunakuambia. Lazima ujue kwamba wakati Mungu anakuinua, pia baraka zako zikipanda, ujue pia jaribu zitapanda. Baraka zako zinapopanda, pia jaribu zako ama vitu zako zitapanda. Ndio sababu wakati unafanyikiwa, usijaribu kufanya ujinga. Wakati Mungu anakubariki, unaanza kufanya ujinga wa kujiona zaidi, kwa sababu kwa dakika mbili unaweza bakia maskini kama vile mwingine alibakiaka maskini. Na unaweza rudia hata maskini kushinda hata vile mwingine alikuwa maskini. Hiyo jambo yenyewe nani alizungumuza, eh? Kuna jambo yenyewe mwenzetu Mbola Matari aliongea, alisema hivi, Mama Rosie alisema hivi, unakuta kwamba kuko vitu occasion fulani zetu tunaweza fikia watu. Maybe mtu anafanya harusi, mtu anafanya amepata msiba, eh? Unakuta kweli mwenzako anakuambia mie sina hata, ningefanya ndoa lakini sina. But unaenda jikuta unaweza pata hata hii $30. $30 ukituma kunyumba ni elfu ngapi Kenya?
2,000 na vitu, almost 3,000.
Almost 3,000 ya Kenya. Hiyo 3,000 ukipatia mtu Kenya sio mbaya.
Inasaidia.
Inanunua hata kreti ya soda inaweza fika 3,000.
Hiyo ni crate kama ngapi? Crate moja inaweza kuwa 300, inaweza kuwa crate hata 10.
Unasikia? Ukitumia mtu ile 3,000, ile $30, $30, $40, $50, unamtumia ule mtu, inamsaidia na muboost mahali fulani, inamuboost na harusi yake inapita, na katika maisha hata kusahau utakuwa mtu wa maana, si ndio?
Sana.
Ya, hawezi kukusahau. Kesho naye akifanyikiwa atakumbuka kuna mtu aliwahi kunifanyikisha.
Nisaidie.
Unaona? Lakini sio kwa sababu leo umefika Ulaya unaanza kuona wengine kama hawako watu. Unakuta kuna jambo lingine mimi nakuwa nashangala, madame, unakuta watu amefika Ulaya, kazi yake sio kusema kwamba afarijike na kwenye yuko. Ye kazi yake ni kwenda naangalia tu, fulani ana nyumba, nyumba yake sio mzuri, sijui nini na nini. Wengine wamefanyikiwa, unaona, kama nilikuwa sema kukubali, yani kukuwa na ile roho ya kukubali mafanikio ya wengine. Unaona, kuna watu wanafanyikiwaka lakini wengine hawawezi kubali kama wale watu wanafanyikiwa. Unakuta mtu iko na kwa kama na iko na nini, ya, anajiona sijui nini, ananishinda nini.
Roho ya kwanza.
Uko na nyumba, yes, mwingine naye uko na nyumba halali nje. Unaona, unasikia mtu uko na unajaribu kuangalia vitu vya mwingine havina, kama vyako ndio vya maana tu, vya mwingine havina ya maana. Tubadilike wandugu, tuache hiyo roho ya vile, tuache hiyo roho, kwa sababu wakati ambapo Mungu anakuinua ujue kama jaribu zako pia zinainuka. Unaweza jitapa kagari leo, unaweza jitapa kanyumba leo, kesho kanalungula. Unaweza kimbilia kwangu, wewe mwenyewe ulikuwa unanidharau. Ama kale kagari kako kakianguka, ukipona kesho unaanza kuja kuniomba tena malift. Kumbuka hii ni vitu vya dunia ambavyo vinaweza ingia leo na kesho havitakuwa. Wakati ambapo Mungu anakubariki, please usikuwe mtu wa kiburi. Usikuwe mtu wa kiburi. Jaribu kutoa kiburi chako kwenye mali, kwa sababu mali ni bure. Ukipata neema ya kusoma, ulifanyikiwa kusoma, tumia ile akili kusaidia wengine. Tumia ile akili kufanyia community yenu. Tumia ile akili kujenga kwenu, usaidie wengine. Tulizungumza hapa siku moja vitu vya kujenga. Mgeni wetu Mama Katerina akasema kwamba unaweza jenga kamfereji pale na kale kamfereji kakasaidia watu. Hiyo ni akili ulipata, sio kujivuna, sio kwanza kujitapa, oh mimi nimesoma sana, hakuna mtu mwenye kwa niveau yenu. Hapana, wale wengine nao walisoma, lakini inatokana level zenye utaji. Tuombe Mungu atupatie hekima kila mara. Atupatie hekima, kwa sababu bila hekima hatuwezi kuweza. Na ndio sababu nitaka kuambia mtazamaji ambaye anayetu watch ya kwamba tuko hapa kwenye Winnipeg Studio na tumeamua leo kukuja hapa ili tuweze kuzungumzia mada yetu ambayo tulikuwa nayo ni madhara ya mafanikio. Wakati ambapo unafanyikiwa, kumbuka pia majaribu yako taenda yulu. Usifikirie kama wakati unabarikiwa na laana na wakati unabarikiwa pia baraka zako zitakuja na laana. Sio kwa sababu leo nimekaa hapa kwa kambi na mke wangu, leo sasa nimefika Ulaya naanza ona kama hana maana. Hapana, hii ni makosa sana nafanya. Huyu ni mke wangu ambaye nikikuanza kuonesha picture kwa wale ambao wanatujua tumekaa kwa kambi, tumehangaika, tumesafa, tumepitia mengi. Unaona, tumepita kwa magumu mengi. Sasa leo juu nimefanyikiwa, naanza kuona kama hastahili tena katika maisha. Hii ni makosa. Ni mume wako alijitahidi akafanya nguvu, akakuacha kwa kambi na akafanya nguvu process kama vile unajua, akafanya process akakuleta hapa, akakusaidia ukafika hapa ili muendelee na maisha. Wewe ukishafika hapa unaanza mwambia hakukuwa wa niveau yangu. Mie nilikuwa, mie haiko, siko mwendre. Mie niveau yangu ya bagarso bangu ama bafie bangu balikuwa ba hii niveau. Please tusisahau.
High class.
Unaanza kuangalia wewe unakuwa wewe uko wa high class, acha niseme vile. Uko wa high class. Aseme ulikuwa tu mkambi, uliniprofite tu vile, lakini mie siko wa niveau. Sasa tuko Ulaya. Please, please. Nataka kuambia hivi, kumbuka mahali mlitoka na mwenzako. Kama vile mwenzetu alisema Australia. Rafiki yangu tulikuwa naye katika mateso, anaanza kunipigia simu, naanza kuizima ama naanza kuikwepa. Inaweza wezekana nikaizima nikiwa kazini, maybe alinipigia kwa wrong time, ama unaweza nipigia nikiwa hapa ku live hapa niko nafanya show, naweza ikata juu sitaongea na wewe hapa.
Lakini baadaye kumbuka, muulize nini inaendelea, akuambie. Kama utafanyikiwa afanyikiwe. Na watu wengine pia tunapaswa kuelewa. Kuna mtu mwingine pia ukimwambia hali si mzuri na anakatala. Na inapasha pia tusaidiane. Kuna watu wengine wana get advantage ya mafanikio ya wengine, unaona? Kwa sababu anajua Mama Rosie ashaendelea. Sasa ni kila siku sasa ni kukupigia tu simu, kimuima shida. Hiyo pia ni madhara ya nani? Unaona? Ni madhara pia kufanyikiwa. Tuliangalia kwa mtu, tumeangalia kwa community. Wakati ambapo unabarikiwa Mama Rosie, ujue sasa community yenu yote itakuja kwako. Hiyo ni madhara, unajua vile? Yeah. Ukifanyikiwa tu leo Mama Rosie, utasikia wataanza kusema watu yote ya ile mwingine yenu wataanza kusema tuko na dada yetu, tuko na dada yetu ambaye iko Ulaya, tuko na dada yetu ambaye iko hivi. Unaona? Juu ya nini? Kwa sababu ulishafanyikiwa. So kwa ngambo ya familia ama ya jumuiya ama ya community tayari uko mtu wa maana. So usijivimbishe kwa sababu unaenda sasa kule unaanza kukanyagia watu. Ubambie balale chini uanze kuwatembea iko yulu. Juu ulishafanyikiwa. Kuna hiyo tabia iko. Eh? Wachungaji wengine aseme juu alishakuwa pastere wa nguvu, hataki tena, anaanza kuambia mama balale chini anawatembea yulu. Sasa hiyo ni mafanikio gani kwa ndugu? Please, ningekuambia ikiwa hakuna mtu yeyote tena anaweza kuchangia. Naona wa Pascaline pia anajiunga, naona wa Celine, Angelique, Noela na wengine na wengine ambao mnajiunga. Tuko tunazungumzia Pascaline, wakati ambapo unafanyikiwa, please kubali kufanyikiwa vile na changia wale wengine chini, wale ambao wako nyuma yako, wale ambao uliacha kwa kambi, wale wengine uliacha Bukavu, please wakumbuke. Akikupigia simu usiikate, ichukue, kwa sababu kuna baraka. Kama vile mama amesema hapa, amesema kwamba haukushuka na ndege, haukushuka na kiti,
Haukushuka na kiti ya ndege.
Haukushuka na kiti ya ndege. Yaani yamaanisha ile ndege na kudrop tu na inarudia tena.
Italeta mwingine.
Nikienda rudia inaenda leta mwingine mtu. So kwa hivyo lazima tujue jinsi tunaweza kukaa. Unaona, tujue jinsi tunaweza kuishi. Ikiwa Mungu alitupatia nafasi tukuje hapa Kakuma, hatukukuwa special, kukuja hapa Canada hatukuwa special. Ni Kakuma tu, acha niseme vile. Si ndio kwetu? Unaona, ndio ushago wetu. So ikiwa tulipata nafasi ya kukuja, ukipata nafasi kama una uwezo wa kusponsorize mtu, msponsorize. Haujui yule mtu kesho atakusaidia nini. Hapana kusema juu nishafika Ulaya, shauri yao. Tumeona watu wengi wanafika, juu alishafika hapa anaanza kusema mie siwezi poteza pesa yangu ya bure nisponsorize mtu, atakuja nisaidia nini? Ha? Na wewe walikusponsorize ukafika hapa kwa sababu kuna mtu alitoa pesa yake kusudi akulete hapa. Sasa wewe unafika hapo na uwezo, unashindwa kuchukua uwezo wa kumsaidia mtu, mfikishe hapa aendelee na maisha yake pia. Na ule Mungu atakubariki na Mungu atakuendelesha kukuchunga. Basi ningetaka kusimama hapa. Nataka tu nikupatie nafasi ya mwisho mama, ama mimi nasema ni mgeni wetu, Mama Catherine ni mgeni wetu wa leo ambaye tumekuwa naye. Hamkuagi mnamuona sana kwa studio, lakini leo amekuwa mgeni wetu ndani ya studio za Winnipeg Swahili TV, na nafurahi sana. Unajua mimi nasemaga kwamba wakati mke wako anakusupport kwa venye unafanya vinaenda mzuri sana. Mungu akikufanyikisha usinisahau. Unasikia? Mungu akikufanyikisha usinisahau. Unaona? Unapaswa nikumbuke na mimi, unaangalia kwenye na mimi ni support kwa ndio tuko tunaongea na mimi unanisupport. Unaona wakati unakuja hapo na unaongea mimi na wewe tunaongea, tunawabariki watu, baraka za Mungu zinaenda, mimi na wewe tunazipeleka. Lakini mimi mwenyewe nikiwa ninazimeza meza hapa naona kaa, lazima ukuje uimize watu, ambia watu kitu, ongea na watu kitu ili watu waweze kufaidika. Ndio vitu tuko tunazungumzia. Basi kwa nikitaka kumpatia ili ya kwenda kumaliza guest wetu ama mgeni wetu Mama Catherine ambaye ni mke wangu, ambaye ni malikia wangu, ambaye ni sheri wangu, so sweetie wangu. Pascaline usiangalie kwa sababu ni sweetie wangu. Yeah. So kwa hivyo nataka kusema hivi, nataka kuambia kwamba karibuni tutakuwa tunafanya show, tutakuwa tuna pick watu kwa Zoom ama kwa video call. Tutakuwa tunafanya show, sometimes tunafanya show za video call kufuatana na hali ambayo tuko nayo ya kutokuhost watu direct kwa nyumba, lakini tuna maintain bado ile distance social ama inaitwa social distance, na pia tunaendelea kuwakaribisha nyinyi wote. Ikiwa unaweza kuwa na mada, unaweza kuni contact, kisha tutapanga hiyo mada, tunaweza kukuchukua kwa Zoom, kisha tunakuweka live, unaongea juu ya mada, tuna discuss. Tutakuwa tunapata nafasi ya kuweka link, unachukua link unaingia pale, kisha tunazungumza. Yeah. So kwa hivyo ningependa kuwashukuru nyinyi wote watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Najua ni usiku tayari na tumekuwa na muda mzuri na nyinyi katika studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Tuko hapa kila mara, tunaendelea tu kukuletea vitu vizuri vizuri ili uweze kujifunza kupitia hii. Siku moja uweze kukumbuka huyu sheri wangu. Patia mkono huyu sheri wangu, siku moja umkumbuke, sema huyu sheri alikuwa analeta vitu vizuri. Hii maneno anaongea hapa, kesho unaweza itafuta ili uweze kukusaidia. So neno la mwisho tunapoendelea, naona Papa Justin Murula, karibu sana, na tunaenda kumalizia kipindi chetu.
Neno la mwisho nye nataka tumalizie kwa siku ya leo ni kusema zaidi ya yote, kwa hiyo mafundisho tumefundishwa siku ya leo, tujikaze, tushike mafundisho ili neno ili mafundisho ibakie ndani mwenu na ndani mwetu pia. Tukishapata mafundisho hivi, at least tuichukulie hatua. Tuichukulie hatua hata kama ni kitu kimoja kilikupiga. Kama hata ile na unajua ukibadilisha kitu kimoja inabadilisha community yote na inabadilisha dunia at large. Kumbe tubadilike, na zaidi ya yote Mungu ndio mwenyewe atatuwezesha, juu sisi peke yetu hatuwezi. Na ndio vile mimi nawapenda sana wandugu yangu, hata kama hamunionangi hapa kila siku, tuko pamoja. Muendelee ku like video zetu, muendelee kushare, kucomment, na Mungu atawabariki pamoja nasi. Sio hata hii video peke yake, hata video za watu wengine wenyewe. Na ukiona video ya ndugu yako anaongea kitu ya maana, point, we share tu. Ukishare video ya mtu haulipi tax. Hakuna tax kwa kushare video ya mtu, hapana. Ukisha usikia mtu kitu imekugusa ndani ya moyo wako, sambazia marafiki zako, sambazia mandugu zako, at least nao wanasaidika kwa ile mafundisho. Na ndio vile ndugu yangu, zaidi ya yote ni kusema kwamba tujichunge, corona iko real, corona iko ikingali kabisa, ikingali. Tunawa mikono, tufundishe watoto kunawa mikono, social distance, kaa nyumbani kama unasikia vibaya. Na kama hapa kwetu Winnipeg sasa tuko ku red, tuko ku zone red sasa hii. Kaa nyumbani, kaa tu kwako, kaa nyumbani. Sasa hii makanisa sio sana sana. Ingia kwa Zoom kama mtafanya mafundisho ya kanisa, mafundisho, maombi, tuendelee. Maana maisha imebadilika tu kidogo, lakini si haijakuwa ndio sababu ya kumwacha Mungu. Hapana. Tujikaze na Mungu atatusaidia. Basi asanteni sana.
Asante sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Huyu alikuwa ni Mama Catherine ambaye alikuwa anazungumza kama mgeni wetu wa leo. Nimemhost leo katika studio zetu za Winnipeg. Naona brother Fabie kutoka hapo Australia, Pasi Sara, Madame Pasteur, na washukuru wote kwa kuweza kutufata. Nimesema kwamba muendelee kuendelea kuwa natufata Winnipeg Swahili TV, video zetu kwa YouTube na mahali pengine, muendelee kutufata. Tumesema ya kwamba wakati watu wanafanyikiwa, basi jaribu kukumbuka mwingine, na sisi tuko hapa tunaendelea tu kuwaachililia siku baada ya siku, tutakuwa tunakuletea mada mbalimbali ili uweze kuhusika ndani, ili uweze kujifunza. Na ikiwa unaweza kuwa haukusikia mengi zaidi kuhusu, unaweza rudia kwa YouTube, utapata hii video baadaye ambapo iko. Nilikwambia kwamba wewe ndio unaweza kutufanya tuendelee kufanya streaming. Nikakwambia kwamba katika kufanya streaming kuna vitu vingi ambavyo tunavinunua, kuna vitu ambavyo viko hapa, kuna mambo ya studio na vingine ambayo tunafanya na inahitaji pesa. Lakini wakati unajisikia kwamba unaweza kusupport kwa huduma zetu ambazo tunafanya, hatukuombi pesa, lakini ukijisikia kwamba ninaweza kusaidia Brother Baleke pia kwa hii kazi anayofanya, please unaweza ni contact inbox kwa mail yangu, kwa nani yangu, kwa email ama kwa Facebook message, unaweza niandikia na mimi naweza kuzungumza na wewe zaidi kuhusu vile ambavyo tunaifanya. Na ikiwa unaweza kuwa na mada yako, mada mzuri ambayo unaweza ona kwamba no, ninahitaji kuzungumza ku Winnipeg Swahili TV, unione pia, unicontact, Tunaweza angalia jinsi tutafanya ili nikupatie muda wa kufanya hiyo mada, kwa sababu lengo letu ni kuweza kusaidia community yetu iweze kutembea vizuri, sio Canada peke yake, but mahali kote ambapo tupo. So kwa hivyo nitakushukuru mtazamaji wetu. Kulikuwa na macomment sio mingi, lakini mwenye pesa anasema kweli, mwingine alisema ni balaa Dafuraha Joyce, na mwingine Dafuraha akasema seme tuambie mama. So kuna mambo alikuwa anaongea akasema muambie, na mwenye pesa akasema vizuri sana. So kwa hivyo kuna ma comments kidogo kidogo, na zingine unaweza endelea kuweka comment, baadaye tutasoma tukitoka hapa Winnipeg Swahili TV. Na kushukuru mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, na naendelea kukuambia kwamba sanitize, chukua sanitize yako, tembea nayo kwa mfuko kadogo hivi, kwa nagusa unaweka. Pia bila kusahau mask. Kumbuka mask yako, vala mask yako ili kusaidie wakati ambapo utaenda nje uweze kujizuia na virusi vya corona. Virusi vya corona bado vipo, na kwa sababu virusi vya corona bado vipo, inamaanisha bado magonjwa yanaweza kuendelea. Bila kusahau, nataka kukumbusha wala nikimalizia kwamba tulikuwa na mada yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia, we mwenyewe ulijiunga nyuma, tulikuwa tunazungumzia mada ya kusema madhara ya mafanikio kwa jamii na kwa mtu binafsi. Ukweli ni kwamba watu watakuchukia wakati unafanyikiwa. Kuna watu ambao hawatakupenda, kuna watu wenyewe wataanza kusema najionaka. Unaweza kuwa simple, lakini watu watasema tu na unajionaka. Hiyo pia ni madhara yake, ama ni result yenyewe inaweza tokea kusema uweze kuhangaika ama kulaumiwa na watu. So hiyo ndio ilikuwa mada yetu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutupatia hii nafasi. Basi sisi tutakuacha na tutamalizia hapa kwa leo tukisema Mungu akubariki, ukae salama, uendelee pia kushare hiyo video, uirudilie tena, uirudilie tena. Brother Fabie, endelea kushare huko Australia. Na wasalimu watu wote wa Australia, watu wote wa Afrika, Holande, wapi, Angleterre, kote kwenye muko, kote Kenya, Uganda, Burundi, Congo, Tanzania, kote tunawashukuru. Bila kusahau wote ambao mnakwenda kufanya maharusi zenu. Mungu awabariki na muendelee kujiunga pamoja na Winnipeg Swahili TV. Weka notification yako kwa simu yako, wakati ambao tunaenda live unapata notification. Wakati wote tutaenda live unapata notification ili usikose video yetu. Endelea kushare na pia usisahau kusubscribe. Please, hapana kuangalia tu video. Unajua yule mtu anapo upload ile video kuna vitu fulani alitumia. Sasa ni mzuri na wewe usiangalie tu ile video, mklikie tu kale ka red pale, kisha weke ka notification. Kama hutaki kuwa unapata video za kila siku, lakini mklikie ule mtu, sio mimi peke yake, lakini yeyote yule ambaye anaweka video kwa YouTube, mbele iangalie, mklikie, muongezee subscription zake na Mungu atakubariki. Ukitaka kujua zaidi kupitia Winnipeg Swahili TV, enda hapo kwenye YouTube, andika Winnipeg Swahili TV, utapata video zetu nyingi sana kwa wingi. Na pia ukikuja kwa Facebook yetu, kuko page yetu, unaweza andika Winnipeg Swahili TV, utatupata pale, page yetu iko pale, utapata video ziko pale. Na ikiwa uko mwimbaji unaweza taka tukuchezee nyimbo zako, basi kwa ruhusa yako unaweza kutupatia tukaipiga ile wimbo, tukaicheza kwa ajili ya kuipromote. Isiwe wimbo ambayo umeshakataa wasicheze ili kuje kutuma wanatufungia video yetu. Ikiwa wimbo yako, unajua watu wengi wamekuwa na ile tabia ya kusema kwamba wana make money, wanakataa wasicheze nyimbo zao. Sasa unafanya wimbo kusudi wasicheze juu ya nini? So Mungu akubariki mtazamaji wetu ambaye anaendelea kututazama, na sisi kwetu tutakuambia alamsiki, Mungu akubariki tunapoenda kukuacha kwa saa hizi. Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.